Leo mada ya leo, majini ni Wakristo au ni Waislamu? Majini yakiwa Wakristo tunahama makanisani, majini yakiwa naishi msikitini na yana dini ya Kiislamu tunahama misikitini, tunayakimbia. Kwa hiyo mtazamaji wetu na mfuatiliaji, tufuatilie vizuri kabisa. Leo tunaanza upande wa Wakristo. Bila kupoteza muda, msomaji njoo kae kwenye meza. Bila kupoteza muda, dakika 25 nimkaribishe profesa wa vitabu. Hii mada ya leo, hey. Yaani tuandae tu ubatizo mkubwa hapa. Bila kupoteza muda, msomaji njoo kae hapa. Natumai watu wa muda mko sawa. Sasa nitaruhusu mkutano uanze rasmi. Mwalimu Francis Ndacha, karibu jukwani kwa dakika 25 utembee na mada. Je, majini wako katika dini gani? Ya Kikristo ama ya Kiislamu? Majini ni ndugu wa kina nani? Leo kitaeleweka. Mwalimu, karibu sana kwa dakika 25.
Naanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha, mwingi wa rehema, mjuzi wa kila kitu na muweza asiyewezwa. Na niweze kuwatakia Wakristo wote amani na baraka zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi.
Na kwako pia.
Waislamu hamujambo, hiyo ndio salamu yenu. Vipi? Aya, asante. Sasa kwanza niwatangazia kwamba hata kama tutatoka hapa tukienda katika mikutano mingine, na nyinyi mko hapa Tanga mnataka kutufuatilia, tuko na channel yetu inaitwa Biblia Nuru ya Dunia. Ukiandika kwa simu yako ile ya rununu ile, ukaingia kwa YouTube ukaandika Biblia Nuru ya Dunia, kila mahali popote tunakuwa huwa tuko live. Kwa hivyo unaweza kutufuatilia tukiwagaragaza walimu wengine pande zingine, mnashuhudia. Mada ya leo iko na anwani. Anwani ya leo inauliza majini ni Waislamu ama majini ni Wakristo? Sasa hili jibu hili liweze kujibiwa vizuri hapa, ili uwe Mkristo kama saa hii vile tumehubiri. Ukitaka kuwa Mkristo tutaenda tukubatize. Kwanza uamini Yesu ni mwana wa Mungu, alafu tukubatize, utakuwa Mkristo. Na yule ambaye anataka kuwa Muislamu ataambiwa tamka shahada, ashahadu, anarudia. Sasa akisharudia shahada anaambiwa amesilimu. Kwa hivyo kama kuna majini wamesilimu, bila shaka hao ni Waislamu. 49:10 Qur'ani inasemaje?
Inasema kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Kwa hivyo majini wakisilimu wanakuwa ndugu wa Waislamu, na Waislamu nao wanakuwa madugu wa majini. Sasa tunauliza Qur'ani, hivi Qur'ani una habari ya majini waliosilimu? Kwanza nipe 46:29 Qur'ani.
40
46:29.
46 29, kitabu ni cha Qur'ani.
29.
Inasema hivi: na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Inasemaje? Sasa hapa tunaambiwa Mtume Muhammad aliletewa kundi la majini.
kuja kwako kusikiliza Qur'ani,
Sijawahi kuona majini wakisikiliza Biblia, sijawahi kuona. Labda leo walimu watuonyeshe mahali majini walisomewa Biblia.
kusikiliza Qur'ani.
Kumbe majini walienda kusikiliza nini?
Qur'ani
Sasa tuhame hapo, tuende katika sura ya majini yenyewe, inaitwa Suratul Jin, sura ya 72 ndani ya Qur'ani, anzia aya ya kwanza.
inasema Suratul Jinni, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Inasemaje? Ndiyo, sema kundi moja La majini.
Lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
Twende. Kwa hivyo ukiulizwa leo kitabu cha majini kinaitwaje, utasemaje?
Al-Qur'an,
Qur'ani ni kitabu majini, wanakubali. Sasa naomba leo andiko lipatikane, majini hupenda Biblia. Hebu nichukulie ulimwengu wa majini.
ulimwengu,
Ukurasa wa 30.
ukurasa wa 30,
Tuangalie kama majini wanapenda Biblia ama wanapenda tu Qur'ani peke yake.
inasema
Majini wanapenda tu ardhana, wanapenda Qur'ani na wanapenda kunywa kahawa.
miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujiita majina matukufu kama vile Sharifu,
Aha. Kama majini hawawezi kuitwa Dasha,
na hapa kuna masharifu, Shekhe, Wali, Ruhani na mengine mengi mfano wa hayo.
Sharif, Shehe, Wali, Ruhani. Ehe.
Vile vile majini hudai wanatoka miji mitakatifu kama vile Madina, Jidda, Maka, Hadhrul Maut na miji mingine mfano wa hiyo.
Kama majini yanakaa Madina, Jidda, Maka. Ehe. Twende.
Vile vile hudai vyakula ambavyo vinatumika sana miji hiyo kama vile tende, halwa na kahawa.
Hey. Ehe. Majini ambaye tende, halwa na kahawa. Ehe.
Na mara nyingi hupenda Allahu Akbar, Allahu Akbar, hupenda adhana, dhikri, Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani.
Hey. Hey. Wanapenda adhana, dhikri na nini? Kumbe majini wanapenda nini? Teremka.
Inasema, inaendelea kusema sio rahisi jini amwingie mtu
Hey. Sio rahisi jini amuigie mtu.
na adai ya kwamba yeye ametoka Paris ama Washington
Hey. Ehe. Majini hakuna Washington, hakuna jini. Ehe.
ama kuanza na haleluya
Ndio. Huwezi kusikia jini.
badala ya assalamu alaikum.
Jini haipendi haleluya.
Inaanza na assalamu alaikum.
Aya, maliza.
Inasema hivi, inaendelea kusema ukurasa wake wa 31.
Hey. Ndio. Ehe, majini hapendi Biblia ndio nataka.
Ni ukurasa wa 32.
32. Ndio.
Kwa hiyo sio rahisi jini amwingie Muislamu na aseme yeye ni papa au askofu au mchungaji au padri au kardinali wa kanisa, aidha Pentecost,
Hey. Ndio. Ni papa au askofu au mchungaji. Hey. Hey. Huwezi kuona jini Mpentekosti.
Sabato, Roman Catholic, Lutheran, Anglican, Moravia, au kutaja miji kama vile Paris, Washington, London, Rome na kuna zingine, au kuomba asomewe kitabu cha Biblia,
Huwezi kuona jini Msabato. Huwezi ona jini ya Roman Catholic. Hauwezi ona. Huwezi ona. Huwezi ona. Hey. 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 Ndio. Kumbe jini haipendi nini?
kitabu cha Biblia, Qur'ani.
Majini wanapenda. Hiyo imeingia.
Yaani ukipiga a'udhu billahi minash shaitani rajim zinamwagika.
Hiyo inasema ni hapo hapo sasa.
Tayari sana.
Ukisema Wakorintho wa kwanza, bio kama risasi.
Akai hapo.
Kwa hivyo majini tayari Qur'ani ni yao. Hiyo imeingia, waje wavunje, waseme ni uongo. Sasa Biblia ilikuwa imesemaje kitambo? Hebu nisaidie 13:19 hadi 20 Isaya. Yaani kuna mahali kunaitwa Babylon, Syria.
13
Mnajua mahali kunaitwa Syria, ilikuwa inaitwa Babeli. Mungu alisema huko hakuna wachungaji kama sisi tutakaa huko, kutakaa Waarabu na majini.
inasema, na Babeli huo utukufu wa wafalme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo utakuwa kama Sodoma na Gomora, hapo Mungu alipoangamiza, hautakaliwa na watu tena kabisa,
Na Babeli. Twende. Maliza. Huko Syria hakuvai kukaa watu.
wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi.
Ndio. Ndio.
Mwarabu
Ni Mwarabu tu.
atapiga hema yake huko, wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko hata lakini huko watalala hayawani wakali wanyikani, na nyumba zao
Wala. Maliza. Ndio. Kutakaa hewani wakali, wanyikani na nyumbu zao.
zitajaa bundi
Nyumba zao zitajaa buni.
na mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko.
Twende. Umesikia? Huko Syria kutakaa Waarabu na katika nyumba zao Kutakuwa kuna rukaruka majini ndani. Sasa niulize, ni kweli? Haya, chukua majini wa manyumbani, ukurasa wa 8.
Majini wa manyumbani.
Yaani Waislamu nyinyi ni brothers of majinis. Hiyo hamwezi kuchomoka hapo. Ehe.
Amesumulia Yazid ibn Jabir, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, haiwi katika nyumba watu wake ni Waislamu,
Twende. Haiwi katika nyumba yoyote ambayo watu wake ni Waislamu,
ila katika dari ya nyumba hiyo
katika dari ya nyumba hiyo
kutakuwa na miongoni mwa majini wa Kiislamu, wa Kiislamu, wa Kiislamu, wakiweka chakula cha asubuhi huteremka wanakula nao
kutakuwa na majini wa, kutakuwa na majini wa Mariza. Aha. Ndio. Kumbe majini wanaenda katika nyumba ya ambayo watu wake ni nini?
Waislamu.
Na majini mengine yanaiba pesa. Ukiweka pesa mahali unakuta hakuna, unashindwa iliendaje? Jini iliiba. Umewahi ona hiyo? Alafu mtume anawakataza, anasema katika nyumba zenu, ukurasa wa 8 ama ukurasa wa 10.
Ukurasa wa 10.
Ukurasa wa 10 anawakataza Waislamu, katika nyumba zenu ukiona nyoka usiue, kwanza uogee nayo siku 3. Hebu soma. Nani?
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, usiue nyoka ndani ya nyumba bila kumsemesha.
Ndio. Aha. Ndio. Ila uweze ufanyeje?
Usiue nyoka ndani ya nyumba bila kumsemesha.
Ndio. Bila kufanyaje? Unaweza uue ndugu yako. Kwa hivyo hufai kuua nyoka kabla hujaongea nayo, uisemeshe isije ikakuwa ni jini Muislamu. Yaani mimi wacha niwaambie siri. Mimi nilikuwa ni silimu. Kabla mimi sijaanza kuhubiri, nilikuwa niwe Muislamu kabisa, ukweli mbele ya Mungu. Mada yenye ilinifanya siwezi kuwa Muislamu mpaka siku ya kiyama ni hii. Nilipojua hii nikasema milele abadan siwezi. Sasa hiyo tumeshapata ya kwamba majini ni Waislamu. Sasa funika sasa. Tuangalie katika Biblia sasa. Biblia wewe nawe unasema majini ni akina nani? Hebu nisaidie Yuda 1:6. Majini sisi tunajua ni majini ni malaika walioasi. Lakini nyinyi mnajua malaika ni majini ni viumbe walioumbwa na Allah. Yaani Allah aliumba majini. Sisi hatuamini hivyo. Sisi tunaamini Mungu aliumba majini, aliumba malaika walioasi wakawa majini ama mapepo wabaya. Hebu soma tusikie.
Na malaika wasiolinda enzi yao, na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu, kama vile Sodoma na Gomora.
Ehe. Ndio. Maliza. Ehe. Maliza. Twende. Kumbe Mungu amewaweka katika vifungo vya milele. Kwa hivyo majini hawawezi kuhubiriwa wakuwe wa Kristo abadan. Mungu amekataa. Anasemaje? Nisaidie 25:41 Mathayo. Mungu anasema moto wa Jehanamu si wa watu.
25:41.
Moto wa Jehanamu ni wa shetani na malaika zake. Shetani na majini ndio wamewekewa moto wa Jehanamu. Wale wameenda wakashirikiana na wao ndio wataenda na wao Jehanamu. Lakini ukikosa kushirikiana na shetani na majini, Jana Firdaus. Ukishirikiana nao finali Jehanamu. Ehe.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu
Safi. Ondokeni kwangu mliolaaniwa.
muliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Ndio. Nani? Na kwa hivyo moto wa milele ni wa Ibilisi na malaika zake. Hakuna nabii yoyote amewahi tokea duniani akahubiria majini. Ni mtume tu wa ajabu Muhammad peke yake. Ndio majini walikuja kwake akawaambia shahadu,
Ashhadu.
wakasilimu.
Wakapiga.
Sasa ukienda msikitini mnakaa hivi, laini moja hivi hivi, imamu wako pale mbele, mnaswali mnaswali, mkimaliza asalamu alaikum warahmatullah, asalamu alaikum warahmatullah, mnasalimia ile majini mlikuwa nayo hapo. Ni ukweli. Sasa tunatoka hapo. Tunatoka hapo tunauliza sasa, Biblia nayo inaruhusu sisi Tushirikiane na majini. Wakorintho wa kwanza 10:20.
Inasema hivi
10:20. Mungu anakataza. Ndiyo.
10:20, kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza.
Mada inasema kati ya Waislamu na Wakristo majini wanashirikiana na akina nani katika ibada? Yaani kama majini wanapatikana kwa msikiti kwenye ibada, basi hapo hamuhepi.
Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka
Sivyo? Vitu vile wavitoavyo sadaka wanavitoa kwa mashetani wala si kwa Mungu.
wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani.
Mungu anasema hapendi tushirikiane na nani?
Na mashetani.
Mungu amekataza. Hamwezi kunyoya
Hamwezi kunywea kikombe cha Mungu, hamwezi kunywea kikombe cha Mungu na cha mashetani pia.
na cha nani? Ndio Mungu amekataza. Hakuna ibada hata wanadamu wameenda kwa ibada na majini wako ndani, marufuku. Mungu anasema hata wasitolewe sadaka. Walawi 17 mstari wa 7.
17:7, kitabu ni cha Walawi.
Lakini Waislamu nyinyi hamwezi kuhepa. Hamwezi, majini ni Waislamu kabisa. Ni vile mtakuja muwagawanishe. Kuna wengine wazuri, kuna wengine wabaya. Mimi sitaki kuwagawa, wote tu ni mashetani. Wacha wakuje wagawe, tupambane dakika 10. Mimi sigawi, majini yote ni mashetani. Majini yote ni mapepo mabaya. Hakuna jini mzuri. Tukae na jini hapa kwa mfuko, hii ni mzuri. Gani? Pepo.
Wala hawatatoa tena sadaka zao
Wala hawatatoa sadaka zao kwa wale nani?
kwa wale majini, kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye washarati nao.
Ambao ili basi Mungu amekataza ndani ya Biblia hakuna kushirikiana na majini. Sasa tunauliza, kuna yoyote aliyeshirikiana na majini kwa Biblia na baada ya kushirikiana nao Mungu alimfanyaje? Nisaidie Nyakati wa Pili 11, 14, 15. Anaitwa Yeroboamu.
Nyakati wa pili 14 na 15.
11, 14. Kuna mtu alikuwa anaitwa Yeroboamu zamani, akaweka makuhani, akaweka majini kwa ibada. Mungu alimuua siku za Abia. Hebu soma tusikie.
Mambo ya Nyakati wa pili 11, 14, 15.
Ndio.
Kwa Walawi wakaacha malisho yao na milki yao, wakaja Yuda na Yerusalemu, kwa sababu Yeroboamu na wanawe waliwatupa ili wasimfanyie Bwana ukohani, naye akajiwekea makohani wa mahali pa juu
Safi. Twende. Kwa sababu Yeroboamu na wanawe waliwatupa. Maliza. Yeroboamu alijiwekea makuhani wa mahali pa juu
na wale majini,
na akaweka wale nani?
wale majini.
Kumbe Yeroboamu aliigiza majini kwa ibada ya Mungu.
Ndio
Yeroboamu akaigiza majini kwa ibada ya Mungu, kama vile Waislamu wameigiza majini kwa ibada. Allahu akbar. Alafu majini na wao Allahu akbar. Haiwezekani. Majini kwa ibada abadan imekatazwa. Yeroboamu alipoigiza hayo majini kwa ibada, Mungu alimfanyaje? Nyakati wa Pili 13:20.
13:20.
Majini ni marufuku. Uvai, uvai, uvai. Ndio naona mahali kwingi kuna majini wengi yanavuruga watu akili, inaharibu watu, wanakuwa majinuni.
Wala Yeroboamu hakupata nguvu tena
Wala Yeroboamu baada ya kujiwekea majini katika ibada hakupata nguvu siku.
tena siku za Abiya.
Ndio
Kisha Bwana akampiga akafa, akampiga akafa na majini.
Bwana akafanyaje? Kwa kushirikiana na, hata nyinyi mnagojea tu kukufa. Kushirikiana na majini mnagojea kifo. Yaani Mungu atawapiga. Unajua ni lini mtapigwa? Yeremia 25 31, 33.
25:33.
Watu wote walishirikiana na majini siku ya mwisho wanagojea kuwa jifu. Jifu. Mimi nawaomba Waislamu, tafadhali, tafadhali nawaomba. Msifanye mkaona kama hii mkutano inapita bure. Kama wewe uko hapa katika hii kusanyiko na unapata ya kwamba huu ni ukweli, peana maisha yako kwa Yesu.
Amen.
Useme Yesu ni mwana wa Mungu.
Amen.
Ninyi wa mama pigeni kelele tu. Ile siku Yesu atakuja ndio mtajua hiyo kelele yenu mlifanya baya.
Hata akiogopa kujitoa aje usiku kama Nikodemo.
Na kama mnaogopa saa hii maziki asiwaone, mnitafute usiku.
Kuna wenye walisema watakuja mwalimu.
Najua bwana.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu kuna wale ambao wananifuata hapa jioni wananiambia kwa kweli wewe Ndacha hauna ushabiki, uko na ukweli, naomba unibatize hapa hapa tu. Lakini siwezi kusema ni nani kwa sababu gani? Man badala dinahu hiyo naogopa sasa.
Faktuluhu.
Msomaji, soma andiko.
Inasema na waliouawa na Bwana
Na waliouawa na Bwana watakuwa na Yeroboamu aliuawa na nani?
siku ile watakuwapo na Bwana
Kwa sababu ya kushirikiana na nani?
na majini
Na kuna wengine watauawa na nani?
na Bwana.
Sasa ni akina nani wengine isipokuwa wale wanashirikiana na majini? Dakika ngapi? 5. Sasa ninataka kwanza niulize Mtume Muhammad. Mtume Muhammad yeye, hivi Waislamu ni madugu wa majini kweli? Hiyo lazima ajibu. Msomaji, 46 29 komentari ya Qur'ani.
Mwalimu 29. Hiyo ni nzuri mwalimu.
Yaani Mtume Muhammad leo atasema Waislamu nyinyi ni ndugu za majini. Alafu mseme hapana. Sasa mtaniambia nyinyi na mtume wenu ni nani ana?
Inasema mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu
Hey, mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu.
ndivyo alivyopelekwa kwa majini.
Kwa hivyo ukiulizwa mtume wa majini anaitwa nani?
Muhammadi
Yesu si mtume wa majini, hakutumwa kwa majini. Ibrahimu hakutumwa kwa majini. Musa hakutumwa kwa majini. Suleimani hakutumwa kwa majini. Mtume wa majini kwa dunia hii anaitwa Muhammadi.
Ibn Abdullah Ibn Abdul Muttalib Ibn Kusai Ibn Kilabi Ibn Zuhra Ibn Manafi, huko hadi kwa Ismaili.
Sasa kumbe ndio
Inasema mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu
kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndio.
ndivyo alivyopelekwa kwa majini, kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
Hey, maliza.
Lakini namna alivyokuwa akikutana nao hatujui sisi.
Lakini hey, Waislamu hawajui.
Tunayakini tu kuwa alikuwa akikutana nao na kuwafunza yaliyo juu yao, na wakati mwingine wakitoa jawabu nzuri kuliko za binadamu, kama pale alipowasomea Suratul Rahmani katika zile aya fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, yani basi ipi katika neema ya Mola wenu mnazozikanusha?
Ndio. Safi. Ndio. Maliza. Ndio. Hey, safi. Ndio.
Basi kila mtume akifika hapa walikuwa akisema Mola wetu tunashukuru, lakini alipokuwa akisomea wanadamu
Ndio. Hey, ndio. Hey, Lakini alipokuwa akisomea Waislamu wanadamu, Waislamu hawakuweza kujibu, alafu sasa hapa wanadai wanajibu.
hawakujibu lolote. Mtume akawatayarisha,
Mtume akawatayarisha.
mtume akawatayarisha, mtume akawatayarisha, akawaambia ndugu zenu, ndugu zenu, ndugu zenu wa kijini, wa kijini walijibu jawabu nzuri
Hey, hey, ndio. Akawaambiaje? Hey, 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 ndugu zenu wamefanyaje? Kumbe majini ni ndugu za nani?
za Waislamu
Kwa hivyo wakisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wanakimbia kwa msikiti.
kwa msikiti
Wakifika kwa msikiti wanaswali, wanapanga ile mnaitaka aje?
Safa.
Safu ile wanapanga.
Imamu anasema Allahu Akbar, subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka.
Hebu soma ile sura ya majini tuswali nayo.
O sura majini. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd faamanna bih.
Ndio. Halafu
Kisha Allahu akbar,
majini wanainama.
sami'a Allahu liman hamida. Majini wanainuka, Allahu akbar, wanapiga atahiyatu lillahi wassalawat.
Wanainuka wanafanya hivi. Alafu wanaweka kidole.
Hatari sana.
Sasa wakishafanya namna hii, wakimaliza, nipe kitabu cha Qur'ani 2:14. Ndio utajua hakuna jini mkweli, jini zote ni uongo.
2:14.
Sikia vile zinasema.
Sasa walienda swali, tuangalie wakimaliza swali wanafanya nini.
Ndio. Wanasema nini?
2:14 kitabu ni cha Qur'ani.
Wakitoka tu kwa msikiti wanasemaje?
Wanasema hivi, na wanapokutana na walioamini husema tunaamini, na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema hakika sisi tupo pamoja nanyi, tunawachezea shere tu.
Wakifika kwa msikiti wanasema sisi ni Waislamu. Kwa nani? Usemaje? Wale nani? Kumbe wale wanakuja kwa msikiti Wanawachezea nini?
Shere tu.
Lakini wakiwa kwa mashetani wenyewe ni washetani, Wakienda kwa msikiti ni waumini.
Ni wa shetani. Sisi ni Waislamu.
Sasa soma Mathayo 18. Tunaona majini wakikuja sasa waingia watu. Ukienda kutoa jini, jini toka. Nasema sitoki. Jini toka. Unaitwaje? Abubakari. Hakuna jini.
Hadi wengine nasema naitwa Sharifu Abdul Karim.
Hakuna jini. Unasema te wewe jini unaitwaje? Dasha. Usikie jini kama hiyo. Jini unaitwaje? Muhammad. Unaitwaje? Huyo anaitwaje? Suleimani Mazinge. Unaitwaje? Suleimani Mazinge.
Abubakar.
Haya, kwa hivyo soma andiko tumalizie, dakika moja imeisha.
Ngapi mwalimu?
18. Toeni pepo.
18.
Ndio.
Inasema hivi 18, kitabu ni cha Mathayo.
Ndio.
Biblia inasema inasema hivi, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Ndio. Toeni, Kama kuna mtu ako nayo aje nimtoe.
Haya, haya, haya.
Si atupige rukia kwa jina la Yesu inatoka.
Hiyo ni kali. Hata Waislamu wa Tanga ndo wanaisikia leo. Maana hivi vitabu hawasomewi msikitini. Vimefichwa kabisa, wanasomewa tu vingine. Asante sana mwalimu kwa mada iliyonyoka kama lula. Sasa watu wanaelewa. Kumbuka hapa tuna media tatu zinazorusha: Matendo ya Kanisa Media, Bahebe TV, Biblia Nuru ya Dunia. Unaweza ukafuatilia kwa njia hiyo. Bila kupoteza muda, kumbukeni mada ya leo, wale mnaoingia sasa, majini wanashirikiana na akina nani kati ya Wakristo na Waislamu? Ni akina nani wanashirikiana na majini katika ibada? Majini yana dini gani? Hiyo ndio mada ya leo. Tulikuwa tumetoa dakika 25 kwa mwalimu wa Kikristo kufundisha. Sasa tunaenda kutoa 25 tena kwa mwalimu wa Kiislamu. Baada ya hapo tutatoa mwongozo mwingine. Chairman, karibu sana. Chairman mwenza, karibu sana, karibu sana. Umlete mwalimu kwa dakika 25.
Waislamu takbir. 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 Niombe kina baba mliokaa nyuma wa kina mama wote ameni, mkae huko. Kina baba mliokaa kwenye gori hapo, mpo nyuma wa kina mama. Maana mnazidi kuwasogelea tu, kuwasogelea tu, kuwasogelea tu. Wote ameni, njoni mkae huku. Tufanye haraka inshallah. Naam. Ndacha kajichimbia kaburi mwenyewe, ngoja anavyoenda kuzikwa saa mzima mzima leo hapa. Eti majini anakunywa kahawa, tende. Hajawahi kula tende huyu. Huyu hajawahi kula tende huyu. Na ukiangalia hapa Tanzania kuna mashamba makubwa ya kahawa wanaolima ni Waislamu kina nani? Chunguzeni hapo mtaona. Hata Arusha hapo yapo. Kuna limzungu fulani limelima makahawa pale. Mtihani kwa kweli. Haya, Mwalimu Mbogo. Angalia huyu Ndacha anakimbia kwenda Nairobi usiku huu, afu anasema eti Waislamu wanakwenda kubatizwa usiku. We. Yaani aliyeshibwa Muhammad yupo katika nafsi na Allah ni mmoja, aende akabatizwe kwa Ndacha. Huyu kakosa kazi ya kufanya huyu. Yaani leo wewe ndo kaburi lako leo. Eti Waislamu na majini ngoma draw. Mwalimu Ndacha. Mwalimu Ndacha leo anakwenda kuzikwa. Suleiman Mbogo, tafadhali mashukuru wa mahajura. Sheikh, njoo mfundishe Ndacha. Njoo mfundishe Ndacha, katoka Nairobi kule kaja kuambia Waislamu wa Tanga kwamba wao na majini ni ngoma draw. Na nikwambie mtu Waislamu, tufuatilie mada hizi kwa umakini sana. Tutulie, tufurahi kwa pamoja, lakini pia tufuatilie mada kwa ufasaha zaidi. Mada majini ni dini gani? Waislamu au Wakristo? Yaani majini wana uhusiano gani na dini hizi mbili kati ya Waislamu aidha Wakristo? Haya, Mwalimu Suleimani Mbogo, maiki hapo shekhe, dakika 25 za kwako. Watunza muda kuweni makini inshallah. Akianza anzeni kuhesabu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tumeweza kumsikia Mwalimu Ndacha. Wallahi mimi najaribu kumshawishi ikiwezekana aombe uraia wa Tanzania ili abaki hapa hapa tumfundishe aweze kujua Uislamu na ajue ukweli. Lakini mimi leo nataka kufundisha tu, mtagundua kwamba huyu alikuja kuchekesha. Yaani kuna vitu amevisoma, akawa na msomaji wangu hapa Sheikh Hamidu nikawa nacheka sana. Akasema huyu kijana huyu hajui kwamba yuko Tanzania hapa na hii Tanga ndio inaongoza kwa elimu, kama ulikuwa hujui. Sasa leo tunakupeleka shule. Leo kuna vitabu tutakusomea tangu umezaliwa hujawahi kuvisikia. Utavisikia leo hapa. Sasa mimi naanza kwa kufundisha. Kwanza uitakiwa utuambie majini, utueleze majini wameumbwaje, kwa sababu ndani ya Biblia wamo. Ungetuambia waliumbwa na nani na wameumbwa wafanye nini, ungetupa kazi zao. Lakini wao wamekurupuka tu, oh, majini Waislamu, majini Waislamu. Sasa ukauliza hakuna jini Mkristo? Kuna jini, hujawahi kusikia jini Mkristo? Sasa utawasikia leo mpaka majina. Anakubali. Waislamu takbir. Tuanze na Qur'ani sura ya 6 112. Kwanza nakupa muongozo hapa watu wajue na wewe ujue, na kusomesha kwanza afu nakufuata kule.
Naam.
Na
6:112
inasemaje?
inasema, tunaingia moja kwa moja kwenye sherehe pale, ama tuanzie juu kabisa?
Inasemaje? Ingia kwenye aya alafu tutaenda sherehe.
Okay.
Naam.
Naam, inasema
Inasemaje?
a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui,
Na namna hii Mwenyezi Mungu anasema, na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui.
nao ni mashetani katika watu
Ni nani? Kwanza wapo maadui wa manabii ni mashetani katika watu
na mashetani katika majini.
na mashetani katika majini. Aha.
Naam, baadhi yao wanawafunulia wenzi wao maneno ya kupamba pamba ili kuwadanganya.
Baadhi yao kama yule shetani wa kibinadamu yule pale. Kwa hiyo huyu hajaeleza. Unaposikia shetani, maana ya shetani sio kiumbe, shetani ni sifa. Kama vile ukisema jambazi. Sasa jambazi linachagua Muislamu na Mkristo? Wewe bado huna elimu. Kwa hiyo tunakuelezea msingi, maana ya shetani sio kiumbe, shetani ni sifa kama vile mwizi, jambazi, mchawi, mshirikina, mzini. Hiyo ndiyo sifa ya uasi. Kwanza uelewe hilo. Uitakiwa wafundishe watu wajue hilo. Sio unakurupuka tu. Aha.
Naam, katika maelezo ya aya hii
Sikiliza vizuri sasa hapo unatafsiriwa vizuri.
walioifanya ni ya 113 wametia ukafiri wao.
Sasa hapa kuna kundi lingine wanajiita Ahmadia. Nao kwenye kundi hili wanaingia katika ukafiri.
Mwingine
Hatuwakusudii hao, ila lengo ni kufundisha hapo. Aha.
kila Muislamu
Kila Muislamu, Waislamu wote mikono juu. Umeona umma wa Kiislamu, shusheni chini. Aha, sikiliza, kila Muislamu imani yake anaelewa nini hapo?
anajua kuwa kuna malaika
Kwanza tulia. Kuna kiumbe wa kwanza ni malaika. Aha.
na binadamu
Kuna kiumbe wa pili ni binadamu ambao ndio sisi. Aha.
na majini.
Na majini kuna kiumbe mwingine ambaye ni jini. Kwa hiyo ukisikia jini ni kiumbe. Ukisema shetani ni sifa. Kwa hiyo akiwa hajaasi hawezi kuwa shetani. Akiwa hajaasi hawezi kuwa shetani. Lakini unapozungumzia viumbe hawa watatu waliotajwa hapa, japo kuna viumbe wengine, kuna malaika, kuna jini, kuna binadamu. Ni viumbe watatu. Maliza.
Inasema na kila mmoja katika hao ameumbwa kwa vitu asivyoumbiwa mwenziwe.
Ndio. Aha. Kwa hiyo kila mmoja katika hao, maana ya jini kaumbwa na matilio ambayo hajaumbiwa mwingine. Malaika kuna matilio aliyoumbiwa ambayo hajaumbiwa mwingine. Pia binadamu kuna matilio aliyoumbwa ambayo hajaumbiwa mwingine.
Malaika wameumbwa kwa nuru.
Malaika, asili ya malaika wameumbwa kwa nuru. Aha.
Binadamu, Qur'ani yote nzima imesema
Binadamu, Qur'ani yote nzima imesema na nini?
wameumbwa kwa maji na kwa udongo.
Kwa hiyo asili ya mwanadamu kaumbwa kwa maji na udongo.
Na majini wameumbwa kwa moto.
Aha. Majini, majini. Kwa hiyo asili ya majini wameumbwa kwa ulimi wa moto. Kwa hiyo ndio matilio ya viumbe watatu tofauti. Kwa hiyo ukija ukilopoka hapa ukisema oh, majini walikuwa malaika waliasi zamani. Wewe malaika anaasi? Malaika hawezi kuasi. Kwa hiyo wewe hujaelewa na hakuna Mkristo anaelewa elimu hii. Sasa ukija kama kidume ukatae ndani ya Biblia sehemu gani jini yameumbwa kwa moto, nikupe hiyo aya huna. Ukija kanusha uone hapa. Nikupe kitu hicho. Si hatubahatishi, tunafundisha.
Hii ndio Tanzania
Hii ndio Tanzania, umekuja Tanzania hapa kuja kusoma.
kwa wataalamu.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Sasa baada ya kuona hilo, Qur'ani sura 26 aya 110.
Naam, 26 100 na
110. Mimi nimeandika viaya vyake alivyokuwa anatoa, anaharibu haribu. Mimi nakufundisha tu, wala sina mashaka. Wewe uhamie Tanzania hapo uchukue uraia tukufundishe.
naam
Naam.
26:210 inasema, wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani
Inasemaje? Aha. Wala mashetani aha
kama wanavyodai kusema hao makafiri
kama wanavodai kusema hawa makafiri.
katika kuitukana,
Wow. Kwa hiyo makafiri wanaitukana Qur'ani, kionyesha ni kitabu cha madini, kimekuja na mashetani. Mungu anakataa, wala mashaitani hawakuja na hii Qur'ani.
wala haiwi kwao kuiteremsha Qur'ani inayovunja hayo mambo yao,
Nini? Kwa hiyo Qur'ani inavunja mambo ya makafiri, ndio maana mnaichukia. Endelea.
na hawawezi.
Hawawezi. Unaona kitu hicho? Kwa hiyo sisi tunakufundisha kitu kingine, kwanza nifundishe, alafu baadaye nimfuate. 1698 Qur'an. Surati Nahl
19.
98. 1698 Surati Nahl, sura ya nyuki hiyo.
Naam, 1698 inasema, na ukitaka kusoma Qur'ani
Naam. Inasemaje? Angalia mwongozo hata Waislamu sisi tukitaka kusoma Qur'an tunaanza nini?
piga
Nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim.
a'udhu billahi minashaitani rajim.
Sasa kama kweli Qur'an ingeshuka na majini, vipi unapotaka kusoma Qur'an unamlani aliyeileta? Hivi ujiulize kwa akili yako sawa sawa. Kama kweli Qur'ani ni ya majini, vipi ukitaka kuisoma lazima uanze kumlani aliyeileta? Kama ni kweli kaileta yeye shetani. Kwenye akili timamu anajua hii Qur'ani haihusiani na mashetani. Maliza.
Jikinge kwa Mwenyezi Mungu akulinde na shetani aliyefukuzwa katika rehema yake Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo aya ziko wazi. Kwanza ukisoma Qur'ani unamlani shetani mwenyewe.
Hakika yeye shetani
Hakika yeye shetani.
hana nguvu juu ya wale walioamini na waliomtegemea Mola wao.
Waislamu takbir. Takbir. Nikamshangaa kuna maneno alisema, hakuna sehemu jini kaamini Biblia. Wewe mtoto wewe, 4:4-8 Mathayo. Wewe hakuna sehemu jini kaamini wewe ndani ya maandiko ya Biblia. Ulikuwa una hiyo. Sikiliza hiyo hapo. Soma Mathayo. Soma Mathayo.
Naam.
Soma Mathayo.
Naam, Mathayo 4:8.
Anasema hakuna sehemu jini kasomewa maandiko ya Mathayo si nani. Sikiliza hiyo hapo.
Unaona hapo ndio nilikuwa nataka mimi.
Hapo hapo.
Hakuna sehemu kasomewa maandiko ya Biblia, ndio alivyosema huyu.
Anakataa huyu.
Kusomewa, kasikiliza. Twende hapa. 4 inasema, kisha Ibilisi, tena hili ndio kubwa lao lile.
Sikiliza hiyo hapo. Inasemaje? Kisha akafanyaje?
Ngoja niweke
Sikiliza, sasa sio shetani wa kawaida, Ibilisi baba lao.
baba lao.
Soma baba.
Inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Inasemaje? Kisha Yesu kachukuliwa na Ibilisi. Utatuambia ilikuwa bodaboda ama bajaji, utatuambia.
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu.
Subiri, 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 subiri. Ibilisi kamchukua Yesu, utatuambia alimbeba mgongoni, ilikuwa ni bodaboda au ilikuwa bajaji, utatuambia. Yesu kachukuliwa na Ibilisi kabebwa, utatuambia alimbeba mgongoni, alimpakata au alifanyaje? Ibilisi kambeba Mungu wako Yesu. Endelea.
Na kama alimbeba kwenye ile mifuko ya Rambo, wa Rambo utuambie.
Wewe utatuambia au alimuingiza kwenye mfuko wa lambo, utatuambia. Huyo hapo Yesu kabebwa na Ibilisi.
Afu ile mifuko imepigwa marufuku huko.
Ile mifuko ambayo imepigwa marufuku.
Sasa kama kabebe wa mle utuambie.
Atatuambia baadaye. Waislamu takbir. Yaani pale anajilaumu, si madai nimeweka ya nini? Soma baba.
Akamwambia, haya yote
Akamwambia, jamani, haya anayosema ni Ibilisi anaonyeshwa Yesu. Haya yote
nitaanguka,
nitakupa.
nitakupa Yesu ukianguka kunisujudia.
Jamani, shetani Ibilisi anaongea na Yesu Mungu wa Ndacha kwamba kama utaanguka chini kunisujudia nakupa miliki zote. Yaani kama ni magorofa hapa Tanga yalikuwa Ibilisi yote yanakabidhiwa Yesu.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani.
Ndipo Yesu kamwambiaje? Nenda zako shetani.
Kwa
Imefanyaje?
maana.
Aha. Kwa maana sikiliza sasa hapo, Yesu anataka alete andiko anamsomea shetani.
Sasa anaanza kusoma anamsomea shetani, na shetani anasikiliza.
Sikiliza hapo, kwa maana shetani sasa sikiliza kwa umakini.
Kwa maana imeandikwa,
Kwa maana usikilize hiyo, Imeandikwa, ananukuu andiko. Wapi?
Kumbukumbu la Torati 6:16.
Imeandikwa katika Torati. Yesu anamsomea Torati jini. Aha.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Bwana Mungu wako. Unaona? Kwa hiyo Yesu anasoma andiko la Torati kumsomea jini. Wewe ulidai andiko gani ndani ya Biblia shetani kasomewa maandiko ya Mathayo? Yesu kamsomea Torati. Haleluya. Subutu. Waislamu takbir! Takbir! Yaani hapo kama ni magoli 3-1, 3-0 hapo. 3-0.
Raha sio raha. Wewe.
Alafu jambo lingine akasema hapa kasomewa. Je, ni kweli shetani anaamini? 2:19 Yakobo. Waraka wa Yakobo, andika hiyo ulikuwa una. Huku kasomewa, je, aliamini shetani?
Naam.
Sikiliza hiyo hapo.
2:19 inasema
Inasemaje? Wewe
wewe
anaambiwa Ndacha, wewe Ndacha wewe.
waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Ndacha anaamini kuwa Mungu ni mmoja, Mkristo huyo. Ehe.
watenda mema.
Watenda vema. Ehe.
Mashetani nao.
Wewe nini?
Alafu wakati Qur'ani ilikuwa haijashuka ujue.
Hapo Qur'ani haijashuka, tunasoma Biblia na wanatajwa mashetani.
Hapa haijashuka hapa Qur'ani.
Rudia tena.
Wewe waamini ya kwamba Mungu ni mmoja.
Wewe Wewe Ndacha na mwenyekiti wako mnaamini kuwa Mungu ni mmoja. Ehe.
Mashetani nao, mashetani nao wanaamini
Mashetani nao. Mashetani nao. Nao. Na kufanyaje?
na kutetemeka.
Na kutetemeka. Waislamu takbir. Kwa hiyo mashetani wameamini zaidi kuliko Ndacha. Wao wanaamini maandiko mpaka wanatetemeka kwa uoga, wanaamini maandiko. Wewe unasema hakuna sehemu jini hashai kuamini. Hiyo hapo nini?
Tena mpaka kutetemeka.
Mpaka wanatetemeka, wanakushinda wewe umetulia tu yuko hivi tu.
Huyu hatatetemeki, huyu hatatetemeki.
Wewe hujaamini. Kwa hiyo mashetani ni ndugu zenu. 2:11 Ufunuo baba. Siachi hiyo. Siachi hiyo.
Unifikiri utakuiacha kiporo?
Tunaingia kanisa, jamani, tunaingia kanisani sasa. Ehe, tuangalie mashetani kanisani wakoje.
Ungeiacha kiporo kwanza.
Ehe, soma kabisa.
Naam, inasema
Hatuachi kiporo hapa.
na
Inasema
kwa malaika wa kanisa
kwa malaika wa kanisa.
lililoko Pergamo andika.
Ehe, tulia. Sikilizeni malaika wa kanisani hao wanaotajwa hapo. Ehe. Haya.
Haya ndiyo anenaye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Haya. Maliza.
Na pajua ukaapo,
Na pajua ukaapo kanisani.
na pajua ukaapo, hapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Na pajua ukaapo kanisani. Hapo kanisani hapo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Waislamu takbir. Kumbe ikulu ya mashetani ni kanisani. Sasa wewe na akili zako mbovu unakuja pepo toka. Wewe yuko ikulu nyumbani kwao unataka ende wapi?
Atoke ndio.
Aende wapi sasa? Unamfukuza aende wapi wakati yuko nyumbani?
Na Jumapili unarudi na
Kila siku pepo toka aende wapi wakati yuko nyumbani? Kwa hiyo wewe elimu una.
Wakirudi Jumapili tena.
Baba Baba, twende vitabu vya kanisa.
Baba Hebu sasa
Vitabu vya kanisa sasa unaenda uone majini sasa wanafanya kazi gani kanisani.
Vitabu vya kanisa.
Ehe.
Alikuwa hajavisikia sasa.
Alikuwa hajavisikia, atavisikia leo.
Hii ndio Tanzania.
Tusomee hicho kitabu kimeandikwa ulimwengu wa nini? Hicho huko kwanza. Kile kule. Anza hicho hapo. Hicho hapo cha pili. Anza hicho. Hicho hicho. Sicheleweshi mimi.
Naam. Oh, sawa.
Soma ukurasa wa 13. Ataja jina la kitabu kwanza na aliyeandika ni nani?
Inasema jifunze kupambanua roho.
Fungua hapo tuangalie mwandishi nani?
Mwandishi, ngoja nifunue hapa.
Fungua, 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 fungua tena hapa. Fungua.
Mwandishi hapa sawa, hapa.
Hapo hapo. Soma vizuri.
Mwandishi Askofu Godwin M.
ni nani?
Gunewe.
Ni Askofu Godwin Gunewe ndiyo mwandishi wa vitabu vile viwili pale. Soma ukurasa wa 13. Alikuwa hana hicho.
Na ndio atakoma sasa.
Soma.
Inasema.
Inasemaje?
Tunaanza.
Anza hapo juu.
Naam.
Kichwa cha habari kinasemaje?
Kuepuka kupotezwa.
Kuepuka kupotezwa. Kwa hiyo wao wanapoteza watu. Kitabu cha kanisa kinasema hivyo. Endelea.
Katika Mathayo 24:24 Biblia inasema.
Inasemaje?
Kwa maana makristo wa uongo.
watatokea Watatokea makristo wa uongo Na manabii wa uongo.
na manabii wa uongo. Nao ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata wale wateule.
watatoa
Anafafanua sasa.
Subiri. Ukisikia pepo toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kumbe ni usanii mtupu, hakuna Yesu anatumika wala nisikilizeni usanii unaotumika hapo. Soma.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Ni ngumu sana kujua.
Ni ngumu sana kujua
ni roho ipi inayotenda kazi ndani ya mtu bila kuwa na roho ya kupambanua.
Ndio.
Wachungaji wengi.
Wewe mashehe wachungaji, rudia.
Ngoja niangalie vizuri.
Angalia vizuri.
Angalia vizuri.
Wachungaji hamna mashehe hapa.
Soma vizuri sasa.
Inasema Wachungaji wengi sana wamepotezwa kwa kujiunga na maaskofu waanzilishi wa huduma mbalimbali zenye muanguko, muunganiko na nguvu za giza,
Inasemaje? Wachungaji wengi sana wamepotezwa Wa nini? Muunganiko. Unaona maneno hayo? Kumbe unasikia pepo toka kwa jina la Yesu, ile ni nembo tu, lakini kumbe ni nguvu ya giza inatumika, mashetani ndio wanatumika kanisani. Endelea.
pasipo kupambanua roho zinazotenda kazi ndani ya maaskofu hao.
Endelea.
Utajiri, mapesa na miujiza vimewafanya wachungaji hao kupofuka kabisa macho yao ya kiroho kutokana na ugumu wa kiuchumi.
Utajiri, mapesa, miujiza. Kufanyaje? Tulia, tulia, tulia. Usione magari ya gharama hayo. Hayo magari usione ya gharama hayo. Mapesa yanapatikana kwa usanii wa maaskofu wa kanisa. Hiyo hapo kitabu cha kanisa hicho. Endelea baba.
Watu maelfu kwa maelfu wamekuwa wakimiminika kwa watumishi wa namna hii kwa sababu watu hao wamekosa maarifa ya kupambanua.
Endelea. Watu maelfu kwa maelfu Ndio. Endelea.
Mara zote kiongozi wa juu wa kanisa,
Mara zote. Rudia tena msikiti. Rudia vizuri. Rudia vizuri. Rudia. Rudia.
ngoja nirudie tena.
Rudia. Rudia vizuri.
Mara zote kiongozi wa juu wa kanisa, yaani askofu mkuu, anapokuwa amefungamana na nguvu za giza, huwa ni ngumu sana kwa watu kugundua jambo hilo.
Mara zote wa juu wa kanisa, yaani askofu mkuu, Unaona, wao wadogo wadogo hawajui, ila huyu Ndacha anajua. Ndacha anajua kwamba ni usanii wa kanisa, katumwa tu kuja kuleta usanii. Endelea.
Na hii ni kutokana na usiri wa agano lenyewe lililofanywa kati yake na mamlaka ya giza.
Usiri Unaona maneno? Kwa hiyo kuna maagano wameingia. Msione Ndacha kaja hapa na gari zuri la bei mbaya, kumbe anajua siri za kanisa, katumwa wewe tumia pesa, sisi tunatumia nguvu za giza. Maliza baba, endelea.
Mtumishi huyo kamwe hawezi kutoa siri hiyo ya mashirikiano kati yake na nguvu za shetani.
Mtumishi huyo kamwe Unaona? Kwa hiyo huyu hawezi kutoa siri huyu, kwa sababu kuna faida anaipata. Endelea.
Jaribu tu kujiuliza kwamba hivi ni mtumishi gani ambaye anaweza kufuatwa na watu wengi kama mtumishi huyo atabainika wazi kabisa kwamba anatumia nguvu za kishetani.
Jaribu kujiuliza kwamba ambaye ndio Endelea baba.
Jambo hilo huwa lipo moyoni mwa kiongozi huyo,
Jambo hilo yani mambo ambayo yanafanyika na wanafanya kwa siri, waumini wa kawaida wanapotezwa, wanaenda motoni, maskini hawajui wenzao wanatafuta pesa. Endelea.
pasipo watu wengine kujua.
Pasipo watu wengine kujua.
Tuko kwenye kurasa 14 sasa.
Nenda 14.
Haya, tunamfungua kabisa.
Fungua.
Watumishi hawa hawana tofauti na watumishi wengine, ingawa huwa wapo makini sana.
Watumishi hawa wao Unaona, hawana tofauti na watumishi wengine kama vile mashehe wa Kiislamu na nini, lakini wao wako tofauti.
Ni kama tu shetani anapojigeuza kuwa kama malaika wa nuru.
Kama vile tu shetani kuwa kama malaika wa nuru. Kwa hiyo wanajifanya kama malaika wa nuru. Pepo toka, hakuna lolote. Endelea.
Nikupe tu mfano mmoja wa rafiki yangu mmoja ambaye pia ni mchungaji, lakini anaishi nchini Nigeria.
Mfano mmoja ndio,
Siku moja alinisimulia kitu ambacho niliogopa sana.
ndio
Niliogopa
Usimalize hapo, namuonea huruma Ndacha. Usimalize, usimalize, shuka chini, ruka hapo, ruka hapo, usimalize.
Tunakuja sasa.
Maliza hapo chini. Ruka hapo, usiseme hapo.
Labda nikufafanulie sababu inayomfanya shetani mara zote kuwatumia.
Labda ambazo kufanyaje kufanyaje
Ngoja nirudie tena.
Rudia.
Nani anayewatumia watu?
Rudia, rudia.
Nikufafanulie sababu inayomfanya shetani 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 mara zote kuwatumia viongozi wakuu wa kanisa.
Sababu nani? Shetani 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 kufanyaje? Kufanyaje? Wa kanisa. Waislamu takbir. Wewe umekufa wewe kwenye mada hii, urudi tena wewe hapa katika mji huu.
Kifo kibaya.
Ukija njoo na mada nyingine sio hiyo. Na ukileta jeuri tunamaliza kila kitu hapo. Kieleweke. Waislamu takbir.
Yohana na Mathayo na Yohana na nani kule vipi kwenye Yohana?
Nenda Bible ya Afrika. Tuone kama Biblia haitumiki hata kushona ilizi. Tuone kama haitumiki hapo.
Nilikuwa nataka vipi? Yule shetani anaitwa Yohana huyo.
Soma ukurasa 102. Soma, soma.
Wewe utakuniuzi.
Alikataa hakuna. Bwana uko makini.
Wewe bwana.
Nishasahau hiyo.
Wewe bwana.
Dakika 5 zinatosha. Dakika 5 zinatosha. Soma hiyo.
Utakuniuzi wewe.
Sikilizeni hapo. Inasemaje?
Basi
Basi
mwanamke mmoja alikuwa mgonjwa sana.
mwanamke mmoja Ndio.
Mumewe akazunguka naye kwa madaktari kila aina.
Ndio.
Lakini hakupata nafuu. Akaenda kwa kijana mmoja anayetibu watu kwa Qur'ani dhidi ya majini.
Anaye ndio hiyo rukia. Alitaja hapa.
Akamsomea ruqya mwanamke yule.
Subiri kwanza. Msomaji wake alitaja rukia, hatusome rukia jina la Yesu. Sikiliza hapo.
Sawa kabisa.
Akamsomea rukia yule mwanamke.
Akamsomea rukia yule mwanamke.
Yule jini akapanda.
Akapanda.
Akazungumza.
Ndio.
Akazungumza ambaye jina lake jina huyo.
Nani?
Jina lake jini huyo.
Nani?
Jina lake jini huyo.
Nani?
Anaitwa George.
nani? Sema George Muislamu. Waislamu takbir. Wewe.
Nikuletea ukague,
Wewe. Shuka chini, shuka chini. Hapo hapo shuka chini. Shuka chini hapo.
Nashuka chini tena.
Inasemaje? Soma.
Inasema tuendelee kusoma hapa au tushuke kabisa?
Shuka chini hapo.
Hapa.
Shuka chini hapo. Au maliza pale. Maliza hapo utashuka.
Nimalize hapo.
Maliza basi. Maliza Hamidu.
Inasema.
Inasemaje?
Akamkinaisha.
Akamkinaisha Ili asilimu.
ili asilimu. Aondoke katika kichwa cha yule mwanamke.
Unaona? Kwa hiyo hapa analinganiwa asilimu huyo Mkristo. Analinganiwa ili asilimu. Endelea.
Baada ya miezi miwili yule mwanamke Akawa mgonjwa kwa mara ya pili.
baada ya miezi miwili akafanyaje?
Mumewe akanijia, nami nikaenda pamoja naye.
ndio Ndio.
Nikamsomea. Akazungumza kwa sauti ya wazi.
Ndio.
Unataka nini kwetu?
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 Pepo hiyo kapanda.
Nikamuuliza, unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Akajibu Yohana.
Yohana. Takbir. Jini wa pili Yohana.
Wa pili huyo Yohana.
Wa pili wewe, endelea.
Yohana.
Endelea, endelea.
Nikamuuliza, kwa hivyo wewe ni Mkristo?
Kwa hivyo wewe ni Mkristo?
Akajibu ndio.
Akasibu Ndio. Waislamu takbir. Maliza, maliza.
Nikamuuliza, kwa nini umempagaa mwanamke huyu?
Akamuuliza tena, Kwa nini umempagaa mwanamke huyu?
Akajibu, kwa sababu nyinyi mlimchukua mwanangu George, mkamsilimisha, mkamtoa katika kichwa cha mwanamke huyu.
Ndio.
Nimewajia ili niwaadhibu.
Unaona, jini kakasirika, mwanae kasilimu kaacha Ukristo. Endelea.
Akaondoka kichwani kwa yule mwanamke.
Akaondoka kichwani kwa mwanamke.
Akamuuliza, kwa sababu mimi ni katika makasisi.
Akamuuliza,
Akasema ngoja, akasema bora usijisu.
bora
Yule akasema nitakueleza Uislamu ukikubali.
Kwa hiyo yule anamlingania, nitakueleza Uislamu ukikubali.
Ukikubali sawa, usipokubali sitokulazimisha. Yule jini akasema bora usijisumbue.
Bora usijisumbue, unyamaze, Sitosilimu.
unyamaze, sitosilimu. Nikamuuliza kwa nini?
Subiri, subiri.
Kwa nini?
Ngoja, ngoja, ngoja. Ndacha aliahidi sitasilimu mpaka kiyama, kumbe shetani mwenyewe ndo anasema hapo.
Aya kweli.
Ndio huyo mwenyewe hapo. Nyinyi mnamuona mtu kumbe jini ndio linasema hapo. Maliza, maliza. Maliza.
Nikamuuliza, kwa nini hautosilimu?
Nikamuuliza, Kwa nini wewe hutosilimu?
Akajibu, kwa sababu kwa sababu baba we, mimi
baba, baba we, baba, mimi
ni katika makasisi wa Kikristo.
Endelea.
Yaani mwanazuoni mkubwa kabisa.
Mwanazuoni mkubwa kabisa katika makanisa.
Nikama kwa hiyo hivyo nieleze basi Ukristo wako kisha nami nitakueleza Uislamu.
Maliza.
Yoyote atakayemkinaisha mwenzie atamfuata.
ndio Endelea.
Lakini kwa sharti tusifuate matamanio, tumtakase nia kwa kumuomba Allah.
Endelea.
Akasema umesema kwa uadilifu. Kwanza nieleze wewe kuhusu Uislamu. Yaani jini limekataa kata kata, Linabaki katika Ukristo wake.
kata kata kama Ndacha. Ndacha
kwa sababu lenyewe ni askofu.
Endelea, maliza. Maliza hapo.
Anasema hivi.
Bado moja, maliza.
Sawa. Nikaanza mazungumzo yangu na kueleza mambo yaliyo ya shaka katika unasala uliobadilishwa, na nikambainishia uzushi ambao wao wana imani nao, na huku yeye akijadili kisha akitosheka.
ndio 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 Ndio.
Nilikuwa siendi katika kila nukta isipokuwa anatingisha kichwa kuitikia.
inatosha hapo. Inatosha. Kuna kipengele umekiruka nitakitaja hapo, umemruka padili hapo. Jini huyo alikuwa ni padili.
Sio. Nimesoma hapa.
Soma basi.
Nimesoma.
Basi maliza, dakika ni moja, tumuonee huruma kidogo. Ila jambo la msingi ambalo Ndacha unatakiwa ulifanye, 17:7 Walawi akasoma andiko kwamba nao hatatoa tena sadaka kwa wale majini ambao waliwafuata wafanye uasherati. Qur'ani haijashuka, kumbe majini mlikuwa mnafanya uasherati, ni mashemeji zenu wao. Kwa hiyo mashetani ni mashemeji zenu. Kwa sababu aya hiyo inashuka, Qur'ani bado.
Ndio.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, mashetani ni Wakristo, majini mema ni Waislamu. Tumegawana nusu kwa nusu. Haleluya. Subutu. Kwa hiyo Waislamu kuna vitu tunavyo hapa. Biblia Afrika sijaigusa. Sijaigusa hiyo. Na kuna vitabu sijavigusa. Sasa tunamsikilizia aje tumuone. Rudi tena hapo. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu raha sio raha.
Raha sio raha. Takbir. Ndacha huyo kasubana kwambia yani hana jibu lolote hapo alipo. Allah anasema alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan. Mungu kishatukataza kabisa sina mashetani mbali mbali. Katukataza ndani ya Qur'an. Tuwafuate wa nini hao? Lakini huko ndo walipo kabisa. Swali la kizushi tu hapa na ndio ukweli ulivyo kabla hajaja mwalimu hapa dakika 10. Leo wangapi wameswali swala ya Ijumaa leo Waislamu wote? Mashaallah. Ni msikiti gani umesikia leo kwa jina la Baba pepo toka? Jini ondoka wapi? Kwa utaratibu Allahu Akbar. Kwa nidhamu ya kutosha na unyenyekevu wa hali ya juu sana. Kesho Jumamosi na Jumapili pita kila kona nakwambia. Yeke yeke na mayeke yeke na mashaka bakara bakara bakara. Mwenyekiti mwenza karibu.
Sasa haya. Sasa nataka niseme ya kwamba unajua hawa watu Mwalimu Ndacha unatakiwa uje uwape elimu. Kazi yetu ni kutoa elimu. Wape elimu kuna utofauti gani kati ya majini na shetani. Wakishaelewa hapo, tulia, si chairman ameongea mimi nikiwa nimetulia na mimi nikiongea utulie. Tulia tu hivyo hivyo. Ukufe kisabuni hivyo hivyo. Sasa itabidi uwasaidie. Kuna tofauti gani kati ya majini na shetani? Je, wanatofautiana ama ni kitu kimoja? Alafu sasa ukishawaeleza hivyo, sasa utuambie pia jinsi anachezea. Je, yanacheza chezaje majini na Waislamu? Kwa hiyo karibu kwa dakika 10 fyeka kila kitu hapo.
Kwanza mimi nimemsikiliza, nilikuwa nimekaa hapa namsikiliza, lakini nimemshangaa, na ninaomba tusikae kishabiki. Naomba usikilize tu, hebu nisikilize kwa dakika 10 zangu. Niligojea akatae kile nilichosema katika dakika 25. Kwanza hajakataa, ameacha hivyo hivyo nilivyosema. Sasa yeye akaingia kwa mambo yake, na kwa sababu hakukataa nilizosema, sasa mimi nafuata yeye. Kwanza, kitu cha kwanza amezungumzia mashetani. Mashetani. Alafu akazungumzia wachungaji wanaotumia mashetani. Alafu akatumia kitabu cha shehe aliyekuwa anaelezea mtu aliyekuwa na jini, na huyu shehe alikuwa anataka asilimishe hiyo jini. Sasa huyu mwenyekiti anasema nyinyi vile mmekuwa msikitini leo hamjatoa majini, lakini kumbe nyinyi hamtoagi majini, mnasilimisha majini. Kwa hivyo leo hamkutoa majini, lakini mmesilimisha majini. Tunaelewana eh? Lakini sisi tunatoa majini. Sawa eh? Sasa ninaomba unipe Qur'ani sura ya mwisho ya 114 inaitwa Suratul Nas. Unisomee katika maelezo iko hapo chini. Kama unaongelea mashetani, naomba nikuonyeshe mashetani ambao hatuzungumzii, tunazungumzia majini. Hebu soma tusikie maelezo yake eh?
Inasema mwenye kutia wasiwasi, mwenye kurejea nyuma ni shetani, ambaye kazi yake ni kutia wasiwasi katika nyoyo za watu akawapoteza.
Ndio, mwenye kurejea nyuma, twende ndio,
Lakini wakati
ndio.
akipambana na wenye imani ya nguvu.
Unaona, mtu ambaye amerejea nyuma anafanya maovu anaitwa shetani. Ni mwanadamu tu, lakini anafanya maovu anaitwa shetani. Haitwi jini, anaitwa shetani. Kwa hivyo kuna mashetani wanadamu kama alivyosema wanaofanya dhambi. Sasa tunauliza, tunaona Yesu anasema sikuwachagua nyinyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani, akimunena Yuda. Kwa hivyo matendo ya Yuda anaitwa shetani kwa sababu ya matendo yake. Kwa hivyo Yuda hakuwa jini, matendo yake yalimfanya kuwa shetani, lakini ni mwanadamu. Sasa mimi nikawa nimesema katika Qur'ani majini walisilimu. Kwa hivyo leo nikisema kuna majini Waislamu, niko na aya majini walisilimu. Sasa naomba niulize Yesu, ili majini wawe wa Kristo wanahitaji kufanyiwa nini? Nisaidie Marko 16 mstari wa 15 Na 16.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndiyo. Ndiyo.
Aaminiye na kubatizwa
Aaminie na kubatizwa Atafanyaje?
ataokoka. Ataokoka.
Kumbe lazima uamini alafu ufanyeje?
Ubatizwe.
Sasa mimi nikiomba mwalimu wa Kiislamu akija atuambie jini gani imeamini ikabatizwa. Akishatoa hiyo, mimi nitasema ni kweli kuna majini wa Kristo. Lakini yeye ametoa katika kitabu cha Yakobo 2:19, mashetani wanaamini Mungu ni mmoja, wanatetemeka. Sio jini, sio majini. Alafu tuseme hivi, kwa mfano, wewe unataka kuniambia hata shetani hajui Mungu ni mmoja?
Anajua.
Wewe unataka kuniambia hata majini hawajui Mungu ni mmoja?
Wanajua.
Kwani Waislamu wanaamini Mungu ni ngapi?
Ni umoja.
Na majini wanaamini Mungu ni ngapi?
Ni umoja.
Hiyo sio hoja ya kuleta katika mada. Tukienda hivyo itakuwa sasa wewe hata hujui unazungumzia nini. Sasa sikiliza, mimi nimetoa andiko ya kwamba majini wamesilimu, lakini kwa sababu umegeuka ukaja kwa mashetani, naomba usikilize kwanza. Qur'ani yenyewe imeandikwa na vijana wanne: Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Uthmani na Saidina Ali.
Abubakar, Umar, Uthmani.
Vijana wanne hawa waandishi wa Qur'ani. Huyu Abubakari kwa mujibu wa Qur'ani anasemaje? Nipe Qur'ani iliyokuja na Waislamu, tafsiri ya Mayunga, ukurasa wa 49.
Ukurasa wa 49.
Ukurasa wa 49.
Kitabu ni cha Qur'ani.
Kule juu.
Qur'ani inasema, Abubakar anasema,
Abubakari anasema, hakika mimi Abubakari hata niko na nini?
hakika mimi ninaye shetani, Ninaye shetani, Hunifika mara kwa mara,
Maliza. Hunifikia mara kwa mara.
Basi wakati wowote atakaponifikia muniepuke.
Ndio. Sasa kama mwandishi wa Qur'ani yako na shetani, sasa mnatuambiaje sisi? Alafu kitu kingine nisomee hiyo hiyo Qur'ani ukurasa wa 702 pale chini Utapata hata Mtume Muhammad alikuwa na shetani, alikuwa anatolewa alafu anarudi, anatolewa alafu anarudi, anatolewa alafu anarudi.
702.
Mwalimu wenu akija hapa atuambie katika mashetani ni shetani gani alikuwa ndani ya Abubakari na ni shetani gani alikuwa ndani ya mtume wenu. Soma tusikie.
Inasema mtume apasuliwa na kutolewa shetani.
Hey, Mtume anapasuliwa na kutolewa shetani
katika vitabu vya hadithi na vya sira vya Kisuni.
vya Kumbe vitabu vinavyosema ya kwamba Mtume Muhammad ametolewa shetani ni vitabu vya Kisuni, sio Shia. Vitabu vya Shia hazikubali. Kwa hivyo mashia hawakubali hiyo, lakini masuni wanakubali hiyo.
Na hao wote ni masuni.
Hao wote ni Suni. Shetani alikuwa ndani ya mtume akapasuliwa. Nyote mkikataa mtakuwa mmekataa ukweli. Sasa kwa sababu hawa majini walishirimu, nisaidie asili ya majini ukurasa wa 20.
Inasema ni bahati mbaya, kwamba Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ni bahati mbaya ndio ndio na nani ni nani Twende.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani
akawa nani?
Ni Muislamu.
Huyu shetani aliyesilimishwa na mtume akawa Muislamu. Alafu mimi nashangaa, yani bora unachukua kitabu cha shehe alafu unatusomea sisi. Mimi nilikuwa natusomea kitabu ambaye pengine ni huyu, si ataandika tu hivyo hivyo. Sasa mimi nilikuwa nafikiria anatoa kitabu cha mwanachuoni. Mimi nataka nisome kitabu kinachokubalika katika Uislamu ili kiseme hivyo kile tunavyojadili. Nipe Bulughul Marami hadithi ya 34.
Bulughul Marami.
Nafikiri ukurasa wa 34 hadithi ya 43 ya kwamba hata Waislamu mnapoamka asubuhi mpaka muigize maji kwa mapua. Mmewahi kujua kwa nini mnatawadha mapua kila asubuhi? Muislamu mmoja aseme ni uongo. Lazima mtawadhe mapua yenu mkiamka asubuhi.
Ukurasa wa 43.
Wamama wacheni, wamama kidogo mtulie.
Mwenyekiti, tunaomba tulinde.
Soma soma.
Abu Huraira radhiallahu anhu.
Abu Huraira Hii ni hadithi sahihi. Abu Huraira anaitwa baba wa mapaka, bingwa wa hadithi. Kwa hivyo mimi sijakusomea kitabu cha barabarani, nimekusomea hadithi Iliyo sahihi. Anasemaje?
Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, Mmoja
Abu Huraira ndio amesimulia Mariza, amesemaje? Mmoja wenu mmoja wenu
wenu anapoamka kutoka usingizini, basi
Waislamu, ndio
mwalimu hapa ni aibu, basi asafishe pua yake mara tatu.
asoma bwana, Twende kwa hakika.
Kwa hakika
Nani? Shetani.
shetani analala katika tundu ya pua yake,
Shetani. Kumbe mapua ya Waislamu ni godoro la nani?
mattress ya shetani.
Yaani nataka kuniambia mimi shetani alale kwa pua yangu nibaki hapo? Subutu. 27:3 Ayubu inasemaje?
Inasema, kwa kuwa uzima wangu, kwa kuwa uhai wangu ukali ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Ndio, na roho ya Mungu Kwa hivyo mapua ya Wakristo kuna roho wa Mungu. Mapua ya Waislamu shetani analala.
Bedroom ya shetani.
Kwa pua. Hai. Mimi nimetoa andiko katika Qur'ani 72 mstari wa 14, majini walishirimu. Naomba leo andiko lipatikane, wacha kubamanya. Toa andiko majini walibatizwa. Toa hapa. Nikuogope na nikuamini. Sasa unachukua tu vitabu huko huko watu na shida ukibabaisha. Unababaisha nani? Mimi nakaa hapa tu na tu.
Aka tujifunze roho tutakasoma baadaye.
Sasa hata nika kitabu sasa, hata aka kitabu sasa, aka kitabu haka. Sasa yeye ni hata vile kanakaa.
Ka reverend.
Unaona kama kana ukweli vile hata kama.
Haya. Sasa mimi nataka niseme ya kwamba tusiwe washabiki, tusikilize kweli. Mashehe wa Kiislamu wametoroka Qur'ani na hadithi wakaenda vitabu vya mashehe ambao walitaka kusilimisha mashetani, ndio yakakataa kusilimu, ndio wakasimulia. Ninyi ni mashahidi. Mwalimu Ndacha ametoa ushahidi ndani ya hadithi za Bwana Mtume ya kwamba Mtume alimsilimisha shetani yuko msikitini. Yeye mwenyewe kafanya upasuaji, mashetani yanatolewa yanarudi. Abubakari alikuwa na shetani akiandika Qur'ani, vitabu vya Kiislamu na hadithi za Mtume. Mtazipeleka wapi? Simkubali tu ukweli. Hivyo ni vitabu vyenu, nende mkavitupe msikitini kwenye maktaba zote. Kuna duka inaitwa Uongofu Shop. Mkanyofoe kila vitabu muvitupe. Ndipo tuamini ninyi ni wa kweli. Asante. Kweli hiyo ni kweli, itabaki kuwa kweli na haibadiliki. Sasa mimi nitamkaribisha chairman mwenza alete walimu waliojaa maneno ya watu, si maneno ya Mungu. Ninyi wenyewe msikilize tu bila ushabiki. Uzuri sisi hatukasiriki, tunawafundisha kwa upendo, maana Mungu ni upendo. Mungu hana jaziba. Sisi tunafundisha kwa upendo, muelewe kwa upendo, muokolewe kwa upendo. Chairman mwenza, karibu sana, karibu sana chairman, nikupe nafasi hii.
Haya, we Bahebe, nenda kakae sasa. Vitabu vyote vitasomwa, vyote vitasoma vitabu hapa. Ndacha akasoma vitabu mara kwanza nimemkuta na pantali vitabu vya dini. Vitasomwa vitabu. Waislamu takbir. Huko kwa upande wa kina baba kuna kina mama wanataka wapite waje wakae kwa sababu mmeziba hapo. Ndio maana nikasema kina baba wote ameni mje mkae huku. Huko wapo huko. Alafu pia mdokaa sehemu ya kina mama huku dini nyuma kidogo, msisogee sogee sana kwa kina mama. Tuko nje ya muda. Amidu kimbia. Profesa Mazinge karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu huyu, unajua ukiwa muongo usiwe mwepesi kusahau. Alikuja na kitabu hichi hapa, Ulimwengu wa Majini. Ndio alichoanzia somo. Akasema jini linaitwa sijui Maimuna, sijui nini, Parisi, sijui London. Kasoma kitabu hiki, ni hadithi. Wewe ulivyotoa hivi ni hadithi hichi ulichotoa. Si mtu kaandika hiki hapa. Lakini kwa kuwa sisi ni wataalamu tumekikubali. Acha unafiki. Akasema hakuna jini anaweza kuitwa mchungaji. Ni kweli. Majini nao wanaogopa moto. 50:10 Isaya. Majini wanaogopa. Sasa jini awe mchungaji alafu akachomwe au?
Fanya haraka. We mada una. Tena umeletewa umma kama huu. Inna lillahi. Amidu, umechoka?
Naam.
Amesema hakuna jini anaweza kuitwa mchungaji.
Ni kweli.
Ni kweli. Wewe subiri, ni kweli kabisa.
56:10.
Majini wengine wana akili. Soma hiyo.
56 inasema 56:10 kitabu cha Isaiah inasema walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliolala, mabubu, hawawezi kulia, huota ndoto, ulala, upenda usingizi hao.
Endelea. Ni nani? Safi. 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 Sana. Safi. Naam. Safi.
Naam, mbwa hao, mbwa hao wanachoyo sana hao, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji.
Naam. Mbwa hao. Mbwa hao. Naam. Kabisa. Ni kina nani? Jini hawezi kujiita mbwa. Sasa jini akajiite mbwa. Unaniangalia? Niangalie vizuri, si unanijua mimi ndio DD. Akapanda hapa kidume. Tena haogopi kama kuna wasomi, likasema hivi, mtume alitolewa shetani. Hakutaja hadithi wala nini. Nyinyi mmesikia hadithi? Ukirudi hapa uje utoe hiyo hadithi namba ngapi? Ukirudi hapa uje utoe hadithi namba gani? Hiyo kwanza nimekupiga nili. Hakuna maandiko hayo kwamba mtume ametolewa shetani, hakuna. Karatasi na hiyo chini hiyo hapo. Alafu akasema Qur'ani inasema Abubakari sijui kanini. Jamani, hivi kuna aya gani katika Qur'ani Mungu anasema katika Qur'ani Abubakari akasema? Kuna aya hiyo? Ukija uwatajie Waislamu aya gani hiyo? Umetaja kwenye Qur'ani kwamba Qur'ani inasema Abubakari akasema. Aya hiyo hakuna. Na kuweka chini Wewe umesoma hiyo? Umesoma Qur'ani ya Mayunga ya Shia hiyo. Hiyo Qur'ani nimenukuu ya Mashia. Ya Mashia. Unaniangalia? Akamwanzo alisema majini wote ni mashetani. Alisema akusema? Kaja hapa kabadilika kwamba shetani ni vitendo. Ulikuwa unaogopa nini? 6:70 Yohana.
Je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu Ni shetani?
Yesu anasema je, alafu ni nani? Yesu anasema nimewachagua thenashara na mmoja wenu ni shetani. Ukija hapa utuambie jini kwa Yesu alifuata nini? Unaniangalia? Akasema majini hawapendi, yani hawaishi Washington, hawaishi London, hawaishi Italy. Sasa jini ende Italy akafanye nini? Jamani, jini aende London, Italy akafanye nini? Majini wanaogopa moto. Wewe umehitaji hiyo miji, unajua nini? London kuna ndoa ya jinsia moja. Sasa jini aende London akafanya nini? Unataka akaangamizwe? Huyu jamaa vipi huyu? Eti hawaendi London. Sasa jini aende London kufanya nini? Wewe si unajua habari ya London eh? Kanisa la Anglikana unalijua eh? Linafanyaga nini? Au jui? Alafu akasema majini hawajasoma Biblia. Ni kweli. Huyu sikasema hapa wamesoma? Ni kweli. Unajua majini wana akili sana. Mathayo 9:20. Hii kweli hawajasoma.
Naam.
Hii kweli hawajasoma hii.
Mathayo 9:20
inasema. Inasemaje?
9:20 kitabu cha Mathayo inasema hivi.
Inasemaje?
Natazama
mwanamke
aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu.
Naam.
Muda wa miaka 12.
Safi.
Alikuja kwa nyuma.
Safi.
Akaugusa upindo wa vazi lake.
Safi.
Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu pindo wa vazi lake nitapona.
Bas. Biblia inasema kuna mwanamke alikuwa akitokwa damu miaka 12. Jini hawezi kufanya, hawezi kusoma hapa. Tutataka kuuliza huyo aliyekuwa anamfuatilia mwanamke anatoka damu miaka 12 akaandika, alikuwa anamwangalia vipi mwanamke? Unataka kuliangalia 9:20.
Naam.
9:20 unachukua Biblia. Unachukua Biblia 9:20, pitia hiyo. Kuna maneno mengi kwa Biblia uweze kusema eti mwanamke alikuwa akitokwa damu miaka 12. Alafu tunahoji huyu mwandishi alijuaje kama huyu mwanamke anatoka damu? Alimpekua au? Kidume mmoja akaja akasema eti mkitaka kubatizwa mje usiku. We kweli adabu una. Unawaita wake usiku waje wabatize kwenu. Kuna ubatizo wa usiku? Jamani, Yesu alibatizwa usiku? Hapa mpati mtu. Mkabatizane usiku huko mlikotoka. Wewe 9, wewe 9:14 Marko.
Naam.
9:14 Marko.
9:14 Marko.
Eti mje usiku tuwabatize.
Inasema Kushindwa kwa wafuasi wa Yesu kumtoa pepo kunatufundisha kwamba miujiza haitendeki kwa kulitaja jina la Yesu au kwa madai kwamba mtu ni mfuasi wa karibu kabisa wa Yesu.
wake za watu hawa. Safi.
Aidha kwamba miujiza inayokamiwa kwa ajili ya sifa binafsi haitendeki kwa jina lake, kwa sababu yeye hujiweka kando nayo.
Naam. Safi.
Waafrika
Waafrika,
tusio wapesi kudanganywa.
Tusiwe wepesi kudanganywa.
Watu wanaokamia miujiza kuwa wanatoa kwa jina la Yesu, hakuna wanaofanikiwa kwa jina la Yesu.
Hakuna anachofanikiwa, hakuna. Sasa na conclude kauliza kuna majini walisilimu hapa. Kwani wewe aliyekwambia anakataa nani? Sikiliza hiyo sasa. Maana yake umeificha. Nenda hiyo 72:9-14. Qur'ani tunamaliza 72:9-14. Fanya haraka. Oh, kasema majini walisilimu, sijui majini walifanyeje. Sasa muangalie Allah anasemaje. 72 naam,
Inasema na hakika tulikuwa tukikaa humo katika baadhi ya makao ili kusikiliza.
Safi.
Lakini anayetaka kusikiliza sasa atakuta kimondo kijinga cha moto kinamvizia.
naam, Safi.
Nasi hatujui kama wanatakiwa shari wale wanaokaa katika ardhi au mmoja wao anawatakia uongofu katika kheri.
Safi.
Na hakika katika sisi
naam, anasema majini sisi wako wema
wako wema, na wengine katika sisi ni kinyume cha hayo.
na wengine katika sisi Ni kinyume cha hayo. Endelea.
Tumekuwa njia mbali mbali.
Safi.
Nasi tulijua kuwa hatuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu.
Safi.
Katika nchi, wala hatuwezi kumponyoka.
Safi.
Kwa kukimbia katika mbingu.
Safi.
Nasi tuliposikia uongofu tuliuamini.
naam, Naam.
Basi anayemwamini Mola wake hataogopwa kupunjwa wala kutwika kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
naam, safi, safi, Safi.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Rudia tena.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Naam.
Na wamo katika miongoni mwetu wanaokengeuka.
Geuka.
Waliosilimu hao ndio waliofuata uongofu.
Naam.
Nao wanaokengeuka
hao
watakuwa kuni za jahannam.
Takbir. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana Profesa Didi Mazinge Babu, Allah akulipe kila kheri, na baada ya kheri inshallah atakazokulipa basi peponi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam, naam. Inshallah nafikiri mwalimu tumemwelewa. Profesa dakika 10 kamaliza za summary. Haya, mwenyekiti mwenza inshallah. Karibu. Haya inshallah.
Jamani, tunaenda katika muda wa maswali. Swali litaulizwa kwa dakika 3, litajibiwa kwa dakika 5. Na leo Waislamu wataanza kuuliza swali. Chairman, karibu.
Haya, bado tunaendelea kusisitiza wanaume ambao mmekaa karibu kabisa na wanawake, maana kuchangamana, basi itabidi mkae pembeni kidogo, muache kina mama wakae peke yao, upatikane mstari hapa baina ya kina baba na wakina mama. Ni utaratibu huo ambao tuliofundishwa kwa mafundisho sahihi matukufu ya dini tukufu ya Kiislamu inshallah. Haya, swali dakika 3, kujibiwa dakika 5. Kwa upande wetu sisi Waislamu huku Tunaye Profesa Mazinge na yeye ndo atakwenda kuuliza swali inshallah. Karibu sana shekhe wetu Profesa Didi. Mwamba huyu jembe Gogol Bahari, naam. Babu huyo. Takbir! Takbir! Usipomuelewa Mazinge wewe ndacho wewe sijui utaenda wapi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, leo ndo tunamaliza hapa, tunafanya finishing. Huyu kijana katoka Kenya, Kiswahili haelewi vizuri, lakini tunataka tumalizane vizuri kabisa hapa. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Nitakuja kuuliza swali hapa, lakini kabla ya hapo, Tobiti 669 Dento Kanoni, una umesahau, mletee hiyo Dento Kanoni. Tunataka kumalizana, tunafanya finishing. Tushajenga nyumba, tunataka watu wahamie. Umeipata
Ndio niko na search hapa.
Dento Kanoni?
Sio imprimato.
Imprimato, imprimato.
Imprimato sio,
Wewe umechukua imprimato yetu hapa.
amesharudisha, amerudisha.
Wewe vipi unachukua vitabu vyetu? Si ununue vya kwako.
Tobiti ngapi?
Tobiti 669
Na Tobiti 6:6-9 inasema yule kijana
inasemaje? Naam. Yule kijana wewe mpe muonyeshe. Muonyeshe Tobiti.
anasema basi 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 inatosha.
Haya.
Anasema ameiamini.
Eti kachukua Qur'ani tu. Sasa una soma hiyo.
Yule kijana akafanya kama malaika alivyomwagiza.
Sikilizeni, sikilizeni, tunamalizana hapa, tunamalizana.
Tena
We subiri. Yule kijana akafanya kama malaika alivyomwagiza. Ehe.
naam, huyo amechanganya kidogo. Wakamwoka samaki wakamla.
Wakamuoka samaki, wakamla.
Asubuhi wakaenda zao wote wawili mpaka waukute Ekibatana, waukaribia Ekibatana.
Asubuhi safi. Safi. Safi.
Yule kijana akamuuliza malaika,
Yule kijana akamuuliza malaika, ndugu yangu Azaria, ehe, naha, na ini safi, eh, eh, ehe, eh, eh,
ndugu yangu Azaria, vya nini hivi? Moyo na ini na nyongo vya samaki? Akamwambia, kwa habari ya moyo na ini, ikiwa jini au pepo mbaya anamsumbua mtu, yatupasa kumfukizia moshi wa vitu hivi.
safi, naam, eh,
Akiwa ni mwanamume au mwanamke, naye ataudhika tena.
naam, eh.
Na kwa habari ya nyongo, yafaa kumpaka mtu mwenye vyamba vyeusi katika macho, naye atapona.
Bas, Biblia inatufundisha mtu akiwa na jini kwamba achukue moyo na samaki sijui nini. Nataka kuuliza, hii ni Biblia. Aya hii ndache ya Tobiti 6:6 inayofundisha mtu akiwa na jini namna ya kumtibu, ni ya kweli au ni ya uongo katika Biblia?
Asante sana, huyo ndio Profesa Mazinge. Kwa mujibu wa Biblia, mtu akiwa na jini au shetani wa kijini yaani wewe umetupeleka uganga kabisa. Babu hatari wewe. Haya, swali lijibiwe kama lilivyoulizwa.
Haya, swali limeulizwa, na kwa sababu leo muda ni mchache, watu wanatarajia kwenda Nairobi asubuhi sana. Wewe Nairobi, tutauliza swali moja moja, lakini baada ya kujibiwa hili swali Mazinge atarudi hapa tuambie kama limejibiwa ama halijajibiwa. Kwa hiyo hivyo siko sawa hiyo. Hilo hilo moja moja, lakini utarudi useme umejibiwa ama bado. Huo utaratibu uko vizuri. Maana mimi napenda.
Alikuwa na kuwasaidia. Sasa huyu alikuwa na kijana mdogo. Na nawapa katika kisa chenyewe. Huyu kijana akawa ametumwa sehemu ambaye baba yake alikuwa amekopesha mtu pesa. Na kama haya Mazinge ukuje waambie watu kama umesoma yote. Alafu huyu kijana alipelekwa na malaika, maana malaika anaweza kuja katika sura ya kibinadamu. Huyu kijana alipoenda na malaika, walipoenda wakatega samaki. Walipoenda wakatega samaki, akamwambia hii samaki hii inaweza ukaitoa hii ukatibu ambaye ni mtu ambaye ana macho, ambaye ni kipofu, ikatibu. Alafu hii samaki hii bado unaweza Ukatoa jini kwa mtu. Huyu kijana akirudi akaoja, akakuja akatibu baba yao, akaanza kuona. Alafu yule msichana aliyekuwa na jini iliyekuwa inaua mtu akaoa yeye na akaitoa ile jini. Hivyo tu, hiyo ndio kisa. Hebu soma hiyo Tobiti 1:1 kwanza.
Inasema
Sasa yeye amekuja akatoa tu kipengele akaulizia hapo. Kwa hivyo hiyo ni kisa kikubwa. Hebu soma Tobiti 1:1.
Tobiti 1:1 inasema hivi, kitabu cha habari za Tobiti, Ibn Tobila, Ibn Ananiali, Ibn Aduli, Ibn Gabrieli, wa uzao wa Asieli, wa kabila Naftali, zamani za Ashmenasi mfalme wa Ashuru.
Ehe. Habari za Tobiti. Ndio. Changamka. Ndio. Ehe. Ndio. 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 Hey.
Huyu alichukuliwa mateka kutoka Esbelioko upande wa kuume wa Kadeshi, Naftali katika Galilaya upande wa juu wa Asheri.
Alichukuliwa mateka. Ndio. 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 Safi.
Inasema mimi Tobiti nimekwenda katika njia za kweli na haki siku zote.
Mimi Tobiti. Ndio. Sasa kwa sababu itachukua muda wangu wote, mimi namwambia Mazinge ni kweli, lakini ni kisa kikubwa. Tukikisoma kiko hivyo, nimewapea katika muktasari. Ilikuwa ni hiyo kisa. Ukitaka kuamini ni ukweli, chukua hiyo Biblia, Tobiti yote iko hapo, isome, ni kisa kikubwa, iko namna hiyo. Alafu sasa yeye akasema, akatoa 56:10 Isaya akakata. Changamka, niko dakika 2.
56:10 kitabu ni cha Isaya.
Sasa tukienda hivyo, ndio.
Walinzi wake ni vipofu, wote hawana maarifa, pia hupenda kulala.
Ehe.
Inasema hivi 56:10 kitabu ni cha Isaya.
Walinzi wake ni kipofu, wote hawana maarifa, ni umbwa walio bubu, huota ndoto.
Hupenda kulala, umbwa hao wanachoo sana, hawashibi kamwe, na hao nao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Ndio. Maliza. Ndio. Unaona, yeye alikata tu, akasema umbwa hao ni wachungaji, akakata. Hapa inasema umbwa hao ni wachungaji wasiofahamu neno. Sio wachungaji wote, wachungaji wasioweza kufahamu neno. Sasa tukisema ni wachungaji wote, nipe Qur'ani 5:117. Sasa utamfanya mpaka Allah awe ubwa basi. Kwa sababu Qur'ani inasema Allah mwenyewe ni mchungaji. Sasa kama wachungaji wote ni umbwa, Allah atabaki wapi? Kwa hivyo,
5:117 sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha, ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi na Mola wenu.
ndio. Maliza. Twende.
Nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponifisha wewe ukawa mchungaji juu yao.
Maliza. Wewe Kumbe Allah naye akawa nani?
Mchungaji
Sasa tukisema wachungaji wote ni umbwa, Allah hatakuwa ndani.
atakuwa
Andiko limesema wachungaji wasiofahamu nini?
neno.
Someni maandiko mfundishe, sio muwe na ushabiki.
Haya. Asante sana, asante sana. Ni muda wa maswali, usiondoke. Nataka nimrudishe chairman. Mazinge, panda moja kwa moja utuambie umejibiwa ama hujajibiwa. Na baada ya Mazinge kushuka, Ndacha utapanda kwa dakika 3 kujenga swali. Dakika 3 kuuliza swali, jiandae kuuliza swali baada ya Mazinge.
Nimejibiwa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani katika watu waliojibu maswali leo vizuri kabisa, ili swali Ndacha kajibu. Kajibu. Ndio ujue si ni wataalamu. Sasa nataka nimuulize, Biblia ni kitabu kilichokuja kabla Muhammadi. Mungu anamtuma malaika amponeshe mtu mwenye jini. Alafu wewe ulisema majini hawakuumbwa na Mungu. Wewe ndio ulisema. Kwa hiyo majini walikuwepo wa Kristo kabla ya Muhammad kuja. Takbir. Si hapo umejibu vizuri. Wewe mimi nikutege utoke wewe. Hivi Waislamu mmenielewa hamjanielewa? Kitabu cha Tobiti kimetangulia, kinaongelea habari ya majini. Mungu anamtuma malaika aende akamfanye kijana ili yule mwanamke apone. Maana yake sio wakati wa Yesu bado. Maana yake majini ya Kikristo yalikuwepo kabla Muhammad hajaja. Kunja ngumi, kohoa kidogo, ongeza tena, takbir. Mmenielewa hamjanielewa? Alafu kidume likapanda hapa likaongea Kiingereza, hiki kitabu hatukikubali, ni apokrifa. Mnajua maana apokrifa? Kitabu kilichokataliwa na kanisa, kwamba hiki kitabu kanisa Hawakijui. Huyu hapo anacheka, anajua. Wewe ukiongea hivyo mimi najua. Takbir. Nini? Waislamu takbiri. Mimi sina haja kuongeza swali. Sina haja. Sina haja. Waislamu sina haja. Mnataka niongeze? 4:1. 4:1 Mathayo, naongeza la mwisho. Ya mwisho kabisa.
La mwisho hilo.
La mwisho.
4:1.
Nyinyi watu wa dakika. Akimaliza mimi nauliza swali, naomba mnisamehe. Haya.
4:1 inasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani.
Naam.
Ili ajaribiwe na Ibilisi.
Safi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Safi.
Mwisho akaona njaa.
Safi.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Naam. Naam. Safi.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Safi. ila Safi.
Kisha Ibilisi akamchukua Mungu mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Bas. Biblia inasema Yesu, Ibilisi akamchukua Yesu mpaka juu. Swali langu, alimchukuaje? Alimbebaje? Uje utuambie hapa. Waislamu mmenielewa, mnielewe? Alafu uniambie kuna uhusiano gani kati ya Mungu na Ibilisi aliyembeba Yesu? Salamu alaikum.
Haya, swali nafikiri limeeleweka. Ndacha ni mwelewa huyo, lakini kama sipokuwa mwelewa basi itakuwa ni ubishi wake tu. Ibilisi alimbebaje Yesu? Ibilisi alimbebaje Yesu?
Kwa sababu utaratibu nilitoa ni swali moja, japokuwa ametumia dakika ngapi? Dakika 3. Sasa tulisema utaratibu ni swali moja, bila kupoteza muda tunaenda na ratiba yetu, maana muda si hauko rafiki, leo tumechelewa kidogo. Mwalimu Ndacha, karibu kwa dakika 3 kuuliza swali. Karibu kwa dakika 3 kuuliza swali, na Mazinge ataenda kujibu kwa dakika 5. Oh, sawa, atajibu Mbogo anasema. Sawa. Sawa sawa. Baada ya kuuliza watajibu, na baada ya kujibu tatuambia kama amekujibu au bado. Karibu sana, dakika 3.
Kwanza Mazinge amekubali swali lake, nimemjibu. Nimemjibu. Na ndio Biblia inasema kama kuna jambo hamjui mtuulize, tutawajibu. Na amekubali, ameuliza na nikajibu. Sasa mahali amesema ni uogo, ni kusema ati mimi nilisema Mungu hakuumba majini. Mimi nilisema hivi, Mungu aliumba malaika. Malaika walipoasi, wale malaika walioasi, sikiliza, wacha ushabiki. Malaika walioasi hivyo na ninarekodiwa.
Na hebu kidogo kidogo mwalimu.
Mwalimu, wakibisha tafsiri Ibn Kathiri iko hapa, itatoa ushahidi.
Mwalimu hebu simama kidogo. Tafadhali.
Alafu nipe
Naomba mwalimu simama kidogo. Maana sasa ninyi mnataka kutuharibia mkutano na walimu wenu wametulia.
fungua.
Tuko pamoja? Tumesafiri kwa siku 5 sasa, naomba tuwe watulivu kama jinsi Wakristo wanavyotulia Mazinge akiongea. Heshimuni walimu wa Kikristo. Tuko pamoja? Lakini tuko pamoja? Hawa ndio wataamua walimu wenu. Ninyi kazi yenu ni kusikiliza. Watakuja kumrekebisha walimu.
Sasa
Kazi yenu ni kusikiliza, muangalie ukweli uko sehemu gani.
Hata nitauliza swali hapo.
Ndio maana tukaandaa hili.
Unaona hapa wanapigia kelele? Hapo ndio nitaulizia swali ya kwamba malaika walioasi walipoasi ndio wanaitwa majini. Kwanza nipe Qur'ani 18:50 tafsiri ya Ibn Kathiri. Hawa hakuna mtu na kama yani ukinijibu hii Mazinge awe Bogo ama huyu wa mkwaju huyu, tunahabatana na nyinyi kwa msikiti.
18:50
Mimi nimejibu ya kwangu na akakubali nimejibu. Waje wajibu hii yangu. Hii wataijibia kwa kaburi.
inasema,
Hebu soma hiyo.
wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, tulipoambia malaika msujudieni Adam, fasajadu, malaika wakasujudu, illa Ibilisa,
Ndio. Ndio. Kumbe Ibilisi alikataa kusujudu.
alikataa kusujudu.
Nipe commentary.
Inasema kana al-iblisu almalaika, shetani alikuwa ni malaika.
Ndio. Ndio.
Shetani alikuwa nini?
Alikuwa ni malaika,
Akaasi akakuwa nini?
Akawa jini.
Swali, katika majini waliosilimu, huyu Ibilisi aliyekuwa malaika alafu akaasi, swali kwa Waislamu, huyu amesilimu? Sikilizani, eh? Huyu amewahi kusilimu? Na kama alisilimu, Waislamu na yeye wanaitanaje? Sasa kuja ujibu na ujue narudi nyuma yako dakika 3. Ndio utasikia kama trakta imekupita juu.
Haya.
Dakika zangu bado hazijaisha. Si ndio eh?
Bado.
Akasema hebu nipe Qur'ani 6:28.
6.
Akasema kuna majini wazuri na wabaya. Qur'ani 6:28, changamka haraka haraka.
Inasema 6:128, kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio. Ndio.
6:128 inasema hivi.
Ndio.
Samahani kidogo, na wakumbushe siku tutakapowakusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini, enyi makundi ya majini, enyi makundi ya majini,
Ndio. Tuambie. Enyi makundi ya nini? Sio kundi moja. Ukiteremka na hiyo aya inasema wataabiwa Jehanamu ndio makao yenu.
ndiyo makazi yenu mawili,
Makundi yote mawili yaliyosilimu na ile iliyokataa kusilimu, wote fi nari halidina fiha, na wale waliowashirikiana na wao nyinyi.
waliokataa kusilimu Jahannam abadan.
Haya, asante. Hilo ni swali liliulizwa kabisa kabisa kabisa. Sijajua kama wanakumbuka swali bila shaka. Chairman, karibu. Pandisha mwalimu anaenda kujibu hilo swali.
Haya, nafikiri moja kwa moja swali limeeleweka. Linataka kufahamika kwamba hapa yule Ibilisi fastakabara alipokataa akarudi akawa miongoni mwa walioasi. Anataka afahamu Ndacha hapa. Je, alisilimu? Haya, Sheikh Sharif Muhammad Abdul Karim kamuelekeze na kamfundishe Ndacha. Kakukimbia kaja Tanzania leo umefuata huku huku. Haya, mpe vyake sasa. Na leo anataka kukimbie tena, arudi Nairobi. Tunamfuata huko huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua ndugu yangu anajaribu kudandia fuso kwa mbele. Mahali mwiba unapoingilia ndipo unapotokea. Yeye anaona majini wote wanaingia wapi? Motoni, si ndio? Hebu kwanza nimweke sawa kijana. 32:13. Amidu.
Baba, 32:13 Qur'ani.
Fanya haraka. Quran. Kabisa.
Ngoja niifikie 32.
Fanya haraka Amidu. 32:13.
Naam, inasema 32:13 inasema na tungalitaka, ndio hii sio, tungempa kila mtu uongofu wake kwa lazima kama tulivyowapa malaika, lakini binadamu amepewa huria ya kufanya alitakalo, lililo jema na baya.
Ndio. Ndio. Endelea. Ndio. Safi. Lakini naam. Safi. Naam.
Lakini imehakikika kauli iliyotoka kwangu, kwa yakini
Lakini sikiliza vizuri, kwa yakini nitaijaza jahannam kwa wote hawa majini na watu Rudia hapo mwisho.
nitaijaza jahanamu kwa wote hawa majini na watu ambao ni wabaya. Majini na watu ambao ni wabaya.
Takbir. Kwa hivyo majini na watu ambao ni wabaya ndio wataingia jahanamu. Lakini wale ambao sio wabaya wataingia wapi? Wataingia peponi. Wewe wapi wewe? Takbir. Wakorinto wa pili 11:14 ili kwa hana andika.
Naam. Wakorinto wa pili.
Wakorinto wa pili 11:14.
Hii Biblia mbona wananificha huku hawataki nione.
11:14.
11:14 kitabu cha Wakorinto wa pili inasema.
Ndio.
11:14. Naam. Inasema.
Ndio.
Wakorinto wa pili, si ndio?
Wa pili.
Wala si ajabu.
Sikiliza vizuri. Biblia inasema wala si ajabu.
Maana mwenyewe
shetani hujigeuza
awe mfano wa malaika wa nuru.
Yeye ametoa andiko ndani ya Qur'ani na wala hajui. Unajua tatizo Waislamu ni kufahamu tu. Ni kufahamu tu. Ibilisi yeye alikuwa anaitwa Abal Sijda. Yeye alikuwa miongoni mwa majini. Allah akasema malaika wasujudu. Kwa kuwa alikuwa pale anatakiwa naye pia asujudu.
Sasa yeye anamfanya jini, anamfanya shetani kuwa malaika haswa. Sasa sikiliza Biblia yako inasemaje? Rudia Hamidu.
Na mnasema wala si ajabu,
Naam. Biblia inasema wala si ajabu.
maana shetani mwenyewe
Ndiyo. Maana shetani mwenyewe
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Takbir. Biblia nayo inasema, Biblia yako, wala si ajabu maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Na ndiyo maana Nyakati wa Pili 18:18.
Naam.
Nyingine hii.
Nyakati wa Pili 18:18 inasema, nishangaa mngeiacha.
Ndiyo.
Inasema Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Neno la Bwana.
Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi na jeshi lake lote mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto.
Naam, safi. Endelea. Safi.
Bwana akasema,
Sikiliza, Bwana Mungu akasema, akasemaje?
ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke?
Unaona, Mungu katika Biblia anasema nani atakayemdanganya? Endelea.
Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi.
Ndiyo. Huyu akasema hivi na mwingine akasema hivi.
Akatokea pepo
Wakati Mungu katika Biblia anazungumza, akatokea pepo, yani jini,
akasimama mbele za Bwana akasema,
Akasimama mbele za Bwana akasemaje?
mimi nitamdanganya.
Unaona Biblia inavyotufundisha, mimi nitamdanganya. Endelea.
Bwana akamwambia, jinsi gani?
Chomeka hapo. Ndiyo.
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote.
Ndiyo. Tulia. Biblia inasema ya kwamba huyo pepo aliyejadiliana na Mungu atakuwa pepo wa uongo. Kwa imani yake yeye, majini wote ni wabaya na wataenda motoni kwa imani yake yeye. Ikiwa ni hivyo, Mathayo 24:24, nimalize kazi sasa. Hapo Biblia imesema huyo pepo atakayemdanganya atakuwa pepo wa uongo. Mathayo 24:24.
Inasema 24:24 Mathayo inasema, naam, inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Ndiyo. Fanya haraka. Ndiyo. Tulia. Biblia inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo. Swali langu pia, sikiliza vizuri Bwana Ndacha. Kule Biblia imesema kuna pepo wa uongo. Kwa imani yako wewe mapepo wote ni wabaya. Biblia ikasema tena kuna wakristo wa uongo. Muda umeisha eh? Haya bwana, kuna wakristo wa uongo. Wapi wakristo wa kweli? Andiko. Asalamu alaykum.
Waislamu takbir. Inshallah Sheikh Sharifu Muhammad Abdul Karimu ndivyo anavyoteremka hivyo inshallah katika kupasa papasa. Haya, mwenyekiti mwenza, karibu kutoka na muda inshallah.
Kwa sababu ya muda tunaenda mbio mbio. Mwalimu Ndacha, nitakurudisha jukwani kwa dakika 3, maana kwangu mimi nimemwona tu amezunguka hajajibu swali. Wewe mwenyewe tuambie kama amekujibu.
Yaani mimi
Haya, karibu mwalimu wangu kwa dakika 3.
hakuna kitu kibaya kama mtu kudadia kitu ambaye hata hajasikiliza. Mimi niliuliza hivi ya kwamba huyu aliyekuwa amekataa kusujudu alafu akatupwa hapa duniani alisilimu, na kama alisilimu mnaitanaje na yeye? Sasa yeye badala anijibu swali anakuja kuniuliza swali ati Mathayo 24 kuna Wakristo wa uongo, wakati Mathayo hiyo 24:24 inasema watatokea makristo wa uongo, si Wakristo, Makristo, Wakristo. Msomaji, sasa kwa sababu ameshindwa kujibu, nipe asili ya majini ukurasa wa 20.
Mwalimu, ndio inasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu, ila ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Inasemaje? Nani? Twende. Maliza. Ndio. Ndio. Hey. Hey. Nani? Sasa Abdul Karim, umeshindwa tu kusema hivyo ya kwamba Iblisi, shetani, rajimu alisilimu. Nikauliza, kwa sababu amesilimu mnaitanaje na yeye? 49:10.
Hakika
Yani baada ujibu swali unakuja kuleta mahadithi mingi.
hakika
Na kwa sababu umetoka Kenya nitakupa lift. Usilipe gari barabarani.
hakika na atabatizwa.
Nitakupa lift. Maliza.
Hakika Waislamu wote ni ndugu.
Hey. Ni nani? Na shetani alifanyaje?
Alisilimu.
Na wanaitanaje na Waislamu?
Shetani na Abdul Karimu ni brothers.
Kumbe nyinyi Waislamu na shetani mnaitana brothers.
Na sisters in Islam.
Unaona eh? Alafu mimi niende nikuwe Muislamu? Abadan, haiwezekani. Hiyo acha nimpe mwenyekiti ili aweze kutuwekea mipango tutoke.
Oh, dakika zimeisha.
Haya. Jamani, tunawashukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Msiondoke, bado kuna walimu watasimama hapa. Msiondoke, hatujamaliza. Kumbuka leo ni siku ya mwisho, kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Lakini mkutano wetu utakomea hapa kwa siku ya leo. Tulikuwa na kibali kinachoturuhusu kuendelea kwa siku 14, lakini kwa sababu ya dharura ya walimu hawatakuwa, tumesogeza mbele. Na tarehe zitakapokuja mtaona tena gari za matangazo zikipita kila kona ya jiji la Tanga, na awamu hiyo tutakuwa uwanja wa Usagara. Wangapi wanaofahamu huo uwanja? Sasa ukiona gari la matangazo hata usiulize, nenda moja kwa moja wapi? Usagara. Tutakuwa katika uwanja wa Usagara na maprofesa wetu tutakuwa nao hapo. Huku Shehe Mazinge ukipanda jukwaani. Lakini zaidi sana msiende, maana leo ni siku ya mwisho. Shehe ataomba dua kwa ajili yenu, nasi tutaomba dua kwa ajili yenu. Utaacha baraka za mwisho ambapo utakula hasara kabisa. Kwa ninaomba watu msiende, na kutii ni vizuri sana. Unajua mtu anapoenda hata bila kujua hatima ni nini, kana kwamba huu mkutano kwako ulikuwa hauna faida. Lakini wanaojua mkutano, thamani wake, thamani wa walimu walioko hapa, hawezi kuondoka. Karibu sana, uzungumze na watu. Na ninaomba Mwalimu Ndacha na utakuja kuaga, maana tuko katika kuaga sasa.
Alafu mwenyekiti, we ni Mkristo na Ndacha, acheni kufanya dhuluma. Kwa sababu Ndacha amekuja kuuliza swali la pili, we unapanda. Hajajibiwa. Hiyo ni dhuluma. Ndio maana tukawaambia wakati mwingine mnaweka mkataba. Mimi niuliza swali moja nikarudi, nikaongeza tena, Ndacha akarudi. Ndacha karudi kauliza, kapanda mtu kajibu, akapanda akauliza tena. Akasema mtu kavamia hapa. Tena swali lake lilikuwa ni dogo tu, wala lilikuwa na dakika 10. Kasema hivi, yule aliyolaniwa na Mungu alisilimu? Ndio alivyouliza. Sasa tunamwambia hivi, yule aliyolaniwa na Mungu hajasilimu. Ni hivyo tu, kwani tunapoteza muda? Alafu kikatoka kitabu kinasema kwa bahati mbaya Muhammad kamsilimisha shetani. Hilo andiko kwenye Biblia wala kwenye Qur'ani wala hadithi halimo. Halimo aya hiyo kwamba Muhammad kamsilimisha shetani, haipo. Tulia. Hiyo acha, hiyo tunawaachia.
Wewe sio kazi yako, naomba enda ukakae.
Hiyo tunawaachia, hiyo tunawaachia, tunawaachia.
Nenda ukakae. Mazinge, tumia ule muda nimekupatia.
Subiri basi, wewe usiwe na haraka.
Asante.
Tunataka watu waondoke hapa wajue. Usibambaje bambaje. Unaona bwana? Usibambaje kwa sababu huyu bwana tunampenda. Swali kauliza, yule aliyolaniwa na Mungu je, alisilimu? Jibu, hajasilimu. Alafu Muhammad kwa bahati nzuri alimsilimisha shetani. Uongo. Hakuna hadithi wala aya Muhammad alikaa na shetani akamsilimisha. Mmenielewa mjanielewa? Usichomeke hapa. Hapa ukichomeka watu wanakuchomolea, wanakuchomeka. Waislamu takbir. Nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Inua mkono, kunja ngumi, kohoa kidogo. Takbir. Takbir. Nikuombe mwenyekiti aje atoe salamu za mwisho kabisa. Sharifu, salamu za mwisho atatumia dakika 10. Waislamu, asiondoke mtu. Mimi nashangaa nyinyi wote mnaondoka, sisi hatujaondoka. Haya, likitokea la kutokea inakuwaje? Tunaondoka kwanza sisi mashehe, alafu na nyinyi mnaondoka. Wanaondoka kwanza kina Ndacha, alafu na nyinyi Wakristo mnaondoka. Wewe umeondoka, umekuja kupigania dini, unaondoka bila dua wewe. Wewe unakijua siku ya kiyama wewe. Hichi ulichokaa hapa malaika wanaandika. Ukishapata dua lile daftari linaondoka paka kwa Allah. Allah, muumini wako huyu alikuwa akikutetea. Allah anachukua lile faili linafungwa katika faili lako. Siku ya kiyama utalionyeshwa. Tatizo unaambiwa ulikimbia dua. Sasa wewe unakimbia dua hapa. Abdul Karim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam, mimi nimepewa muda mchache sana. Allah anasema ndani ya Qur'ani katika suratu Ibrahim sura ya 14 aya ya kwanza, anasema bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minadh dhulumati ila an-nur biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Qur'ani ni kitabu ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuwatoa watu kwenye giza kuwapeleka kwenye nuru kwa idhini ya Allah. Swali na waulizeni ndugu zangu, kama Qur'an ameteremshiwa Mtume, hivi Mtume Muhammad ipo hai au amekufa? Kama amekufa, lakini bado Qur'ani ipo. Ukiingia msikitini unaiona Qur'an, ukiingia baadhi ya maofisi ya Waislamu utaiona Qur'an. Allah anasema Qur'ani watoe watu kwenye giza wapeleke kwenye nuru. Kama mtume amekufa, Qur'ani kitabu chenyewe ndicho kitatoka kitembee barabarani kiwaite watu njooni kwenye nuru. Ndugu zangu, Allah anasema wayundhira alladhina qalu tahada Allahu walada, na pia kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Kwa nini? Allah anasema waqalu tahada arrahman walada lakad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa tahirru al-jibalu hadda an da'u lirrahman walada. Zinakaribia mbingu na ardhi na milima kutatuka na kupasuka kwa kule kudai Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Leo nikimalizia ndugu zangu Waislamu, Allah anapotukanwa hasikii vizuri. Wewe unaonaje ulieoa ukitembea barabarani unamwona mkeo yule pale, kisha katokea mtu mwingine anamtukana mke wako, how will you feel? Utasikiaje? Utahisi vibaya. Leo Allah anapotukanwa, Mtume Muhammad anapotukanwa, wewe unasikiaje ndugu zangu Waislamu? Angalia, kwa kuwa leo hatufanyi dawa, leo hatufanyi dawa. Angalieni leo mafrimason wanafanyaje. Hapa nabeba kitabu hichi. Nisaidie ndugu yangu, toa karatasi. Mnakiona hichi kitabu? Mnakiona hichi kitabu? Kimeandikwa Al-Furqanul Hakim, kitabu cha madevil worship hichi. Wanakiita Qur'ani hichi. Chenye sura 77. Leo madevil worship leo Mayahudi wametoa kitabu, wanasema kile tunachokisoma msikitini kile cha sura 114 kile sicho cha kweli. Leo wamekaa chini wakatoa kitabu hichi hapa, kinaanza kusambazwa kwa mashehe, Al-Furqanul Haki. Ukifungua ndani, sura ya kwanza inaitwa Suratul Fatiha, sura ya pili inaitwa Suratul Mahabba, sura ya kupendana. Na haianzi na Bismillahir Rahman, hii hapa haianzi na Bismillahir, sio maneno ya kucheka ndugu zangu, maneno yanauma sana haya. Haianzi na Bismillahir Rahmanir Rahim, inasema Bismil Abi Al-Kalima Ar-Ruh Ilahi Al-Wahid Al-Ahad. Mtihani ndugu zangu, semeni la ilaha illallah, semeni la ilaha illallah. Leo hapa uwanjani hapa ikija gari ya ima ya Voda ama ya Tigo, gari yenyewe itakuwa na alama imeandikwa Voda ama Tigo. Kweli si kweli? Hao watu wenyewe wanaofanya kazi kwenye line za Tigo hao watakuwa na fulana imeandikwa Tigo, watakuwa na ngepe imeandikwa Tigo, watakuwa na simu imeandikwa Tigo, line inaandikwa Tigo. Kwa nini? Kwa sababu wanai advertise, wanaipiga debe Tigo ama line nyingine. Leo ni nani ambaye kwamba amenunua gari akaeka chapa Islam means peace, Uislamu ni amani, ikawa inatembea Tanga, watu wote wakajua kwamba Uislamu ni amani? Nani amenunua gari akaeka chapa none to be worshipped except Allah, anayefaa kuabudiwa ni Allah, ama Uislamu ni dini ya haki, ikatembea barabarani ikamtangaza Allah? Nani anafanya hivyo? Juzi juzi kulikuwa na siasa nchi ya Kenya, na hapa baadaye mtakuwa na siasa. Wanasiasa watanunua fulana, wataweka picha zao, kila mmoja anataka ubunge. Nani ashaye kununua fulana akaeka chapa ikaandikwa Uislamu ni amani, akawapatia vijana wa bodaboda wakawa wanazivaa, abiria akipanda nyuma Uislamu unatangazwa? Nani amefanya hivyo? Dawa hatutangazi mpaka kina Sheikh Mazinge waje Tanga ndio anatangaza dawa. Hii inatia uchungu sana ndugu zangu Waislamu. Wallahi leo nasimamia mchango wa dawa. Leo nasimamia mchango wa dawa.